Uwe pamoja nasi. Hakika Mungu, tumeona mkono wako, tumeona fadhili zako, tumeona nguvu zako Jehova. Asante kwa uwepo wako, umekuwa pamoja nasi hata wakati huu. Bwana wa majeshi, tumetoka kusikia ushuhuda ya venye Mungu umetendea watoto wako. Tunakupigia makofi mazuri Jehova kwa kila ushuhuda. Asante kwa watu umeponya mahali hapa, tunakupigia makofi mazuri. Asante kwa watu Mungu umerejesha maisha yao vizuri, tunakupigia makofi mazuri. Asante kwa watu umeinua mahali hapa, tunakupigia makofi mazuri. Asante kwa watu umelinda mahali hapa, tunakupigia makofi mazuri. Asante Baba kwa wenye umetendea, tunakupigia makofi mazuri Jehova, tunakupigia shangwe Jehova Jire. Tunasema ni asante mbele zako, tunasema ni asante maana wewe ni mwema, tunasema ni asante Jehova. Asante kwa yote umetenda Jehova, hata wenye Mungu bado haujawatendea. Tunajua ya kwamba wakati wako ukifika, venye Mungu umetendea hao wameshuhudia, Mungu unaenda kuwatendea. Asante kwa watu Mungu wa majeshi, ya kwamba umeshuhudia ya kwamba baada ya miaka mingi umewapatia watoto. Tunasema ni asante Mungu, asante Jehova Jire, hakika wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu. Asante Jehova Jire, asante kwa wengine Mungu umewaponya diabetes, umewaponya organs zao. Tunasema ni asante Mungu, tunasema ni asante. Hakika wewe ni Mungu hujachoka na hii madhabahu. Tunakuinua Mungu, tunasema ni asante Jehova Jire. Asante kwa ajili ya wageni wenye Mungu umewafikisha mahali hapa Jehova, sifa zote ni zako. Ninajua Mungu, tunajua Jehova Jire wenye wameingia kwenye hii madhabahu, oh my God, hawatatoka venye walikuja mahali hapa, wanaenda kupatana na wewe. Unaenda Bwana majeshi kuwahudumia, unaenda Bwana majeshi kushughulikia maisha yao katika jina la Yesu. Baba, imefika kipindi cha kusikia neno lako. Neno lako ni mkate wa uzima wa milele, neno lako ni taa la kutumulikia njia zetu, neno lako ni upanga wa kumkata shetani, neno lako ni mwanga Jehova, unatumulikia maishani mwetu. Neno lako Baba limejaa hekima, wewe unanena maisha yetu. Bwana wa majeshi, neno lako Mungu huwa linakanya, huwa linatuonya. Bwana wa majeshi, venye Jehova Jire ulinena na maisha yetu siku ya Sunday, hata leo Mungu tunakungojea. Tulikuona Sunday, ulinena mioyo yetu, tukasikia mioyo yetu ya kwamba imepona. Ulijibu maswali tulikuwa nayo, ilikuwa inatufinyilia ndani ya mioyo yetu, na siku ya Sunday ukatuonyesha njia, ukatufungua. Tulikuwa gizani, tukaona neno, neno ambalo Mungu ni mwanga wetu, ulitufundisha tukashukuru. Hata leo Mungu, endelea Mungu kunena nasi Bwana, tunasikia Mungu mahali hapa, watoto wako wao wanakusikiza Bwana wa majeshi, zidi Jehova kunena Mungu na maisha yetu, tunakusikiliza mnenaji wa neno Bwana wa majeshi, tunamkabidhi mikononi mwako, ukamtie hekima yako, ukamtie neema yako. Give him the spirit of wisdom, of knowledge and understanding. Bwana wa majeshi, anaponena Bwana wa mabwana, anapoongea, anaponena na maisha ya watoto wako, Bwana wa majeshi, wacha neno lako likapata nafasi ndani ya moyo yetu. Mpatie kibali mbele yako Mungu, mpatie kibali mbele ya watoto wako, mpatie kibali ndani ya ulimwengu mzima katika jina la Yesu. Neno lako Mungu, ninajua Mungu kuna wengine wako mpaka kule ng'ambo, wache hili neno liwaguze hata wakiwa ng'ambo. Bwana wa majeshi, wengine Baba wako ng'ambo na tutazama mahali walipo, wache hili neno lipate nafasi ndani ya maisha yao, ndani ya mioyo yao. Mungu ukitenda na sisi Jehova tutakuinua, tutakuabudu, tutakutukuza siku zote za maisha yetu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri tunapomkaribisha our dad.
Mungu akutende mema. Pigia mchungaji Dennis makofi mazuri. Haya, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Shangilia jina la Bwana. Haya, toa kitambaa, nataka tushangilie vizuri. Toa kitambaa yako, nataka uinue juu, tushangilie Bwana vizuri, maana ametenda na anaendelea kutenda na atakutendea.
katika jina la Yesu. Amen. Haya, inua juu, zungusha. Nataka tushangilie Bwana Yesu kabisa at the top of our voices. Haya, zungusha mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, shangilia. Ruka ruka kidogo, shangilia Bwana Yesu. Haya, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Shangilia, ruka ruka kidogo. Mara ya tatu shangilia. Mara ya tatu shangilia. Zaidi ya hivyo shangilia. Shangilia zaidi. Amen. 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 Mungu abariki sana na kutende mema. Sasa salimia aliye karibu na wewe. Usiketi chini, utakaa chini muda mrefu sana. Simama, simama kidogo. Salimia, salimia wawili watatu, wajulie hali, muulize kama bado umeokoka. Sasa labda mliachana sana akiwa ameokoka, mambo ikakuja ingine weakness. Mungu arauga ya mwana ndĩngĩitwo. Haleluya. Mjulie hali sasa, mkaribishe kwa nyumba ya Bwana na mwambie ujitayarishe kupokea neno. Neno ya Malachi wa Mungu. Amen. Haleluya. Mungu tusimame, ambia mwenzako kaa vizuri kwa wokovu. Wacha kuendanga na upepo. Amen.
Watoto watoke kwa mlango.
Mwambie mwenzako usiendage na upepo. Kaa vile Mungu anataka. Tetea wokovu yako. Wacha kwenda na upepo. Amen. Haleluya. Mungu abariki sana. Inua mikono yako sasa, waimbaji wakuje, nataka tuabudu. Tumechukua muda kidogo, lakini nitajaribu kukimbia kidogo. Sikuwa nihubiri, lakini nilipofika nyumbani Mungu aliniambia hiyo neno bado kuna part B. Sasa tulisikia part A, sasa ni part B. Na bado nitapeana dakika 10 ya maswali kama vile unataka ujue leo. Amen. Uzungumze hapo sasa umeharibu. Ya. Kwa nini imerudi chini? Kwa hivyo nikitahubiri nifundishe hiyo part B ndio tumalizie neno, na ujumbe wa Sunday ndio utaendelea leo. Na ujumbe ilikuwa, je, ni kwa nini haubarikiwi? Amen. Haleluya. Je, ni kwa nini haubarikiwi? Hiyo ndio ilikuwa ujumbe wetu. Umeombewa, umefunga, umeomba, umepakwa mafuta, hakuna kitu kinabadilika. Mungu akatufundisha kwamba wachana saa ingine na mambo ya wachawi na waganga na majini na nini, ujiangalie wewe mwenyewe. Amen. Ujiita mkutano wewe mwenyewe imeharibika. Nitengenezeni, iko chini hata mimi nasikia kama hakuna. Amen. Haleluya. Kwa hivyo Roho wa Mungu akatujulisha kwamba despite mambo ya kurogwa na kufungwa na maombi machafu na majini, sisi wenyewe pia tunaweza jiroga wenyewe. Wangapi walikuwa Sunday? Sisi wenyewe tunaweza jiroga wenyewe. Amen. Kwa hivyo Roho wa Mungu akatuambia kila wakati huu unajiita mkutano, unajiuliza maswali, ni nini hii inazuilia kubarikiwa kwangu? Na ukijua ufanye vile inavyotakikana. Amen. Na nikapatia watu time ya maswali, wakauliza maswali na nikajibu kulingana na vile Mungu aliniwezesha. Na leo tunaendelea na hilo jambo, na leo neno linaongezewa kidogo, kwa sababu Mungu ataguzia mpaka sadaka. Amen. Haleluya. Sasa Mungu aliguzia kinachozuilia tabia mpaka zile huwa tunafanya, mambo ambayo huwa tunafanya inazuilia kubarikiwa kwetu. Ikatembea kidogo ikaguza mambo mpaka ya tithing. We are not a faith tithers. Mungu akatuambia tuwe waaminifu na matoleo. Leo inaguza mpaka matoleo ya sadaka. Amen. Juu hapo naye watu hufeli sana, watu wanaanguka mtihani hapo sana. Unatoa sadaka ndio utoe tu uonekane umetoa, lakini utasikia neno leo. Nimesoma hapo mahali mpaka ndio mpaka nikashangaa. Inasema ya Kikuyu inasema ati ndĩrĩmũhaka tanga wa maruta manyu kwa kuta kumaanisha umepigwa mpaka na marejesho. Na ya Kiswahili inasema nitawapaka mavi ya dhabihu zenu, kwa sababu mnanitolea dhabihu ambazo hazijakubalika kwa madhabahu, na nitazilaani. Amen. Na akaendelea akasema, na kweli nimekwisha zilaani. Amen. Kwa hivyo leo Tunaguzia widely ndio tumalizie hiyo neno, na ninajua wale wataishika hili neno na wafanye kulingana na neno, maisha itabadilika. Amen, haleluya. Kwa hivyo inua mikono yako sasa mbele za Bwana. Nataka sasa kwanza tukaabudu, tukaribishe uwepo wa Mungu. Kuabudu ni kuzuri. Siku moja mfalme alipoenda kumwona Elisha, alipomuuliza kama tuende vita ama tusiende vita, Elisha hakujibu. Kwanza alimwambia niletewe waimbaji, na waliposema wakaabudu, Roho wa Mungu akamshukia Elisha na akawatabiria na akawahudumia. Kwa hivyo nataka tukaribishe uwepo wa Mungu, neema ya Mungu ishuke, ndio ifungue mpaka mawazo yako. Hili neno ukalipokee na ulishike. Amen, katika jina la Yesu. Kwa hivyo inua mikono yako mbele za Bwana, ukiweza unaweza funga macho, ongeza sasa volume kidogo, sasa iko sawa. Inua mikono, funga macho yako, jiachilie mbele za Bwana. Nataka tuabudu, tukaribishe uwepo wa Bwana ili Mungu akashuke na kunena na maisha yetu kupitia neno lake. Kabla nene nasi kupitia huduma, anene kupitia neno lake. Kwa hivyo Mungu afungue mawazo yako ya kiroho, afungue masikio yako ya kiroho, ukaweza kulipokea hili neno katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Baba, mimi na damu yako Yesu, utakase mahali hapa pote, kanisa nzima ukaitakasa na damu yako Yesu. Ufungua anga ya mlima huu leo, ufungua watu wako siku ya leo, tunapenda kusikia neno lako. Ikiwa kuna kipindi kinakupendeza ni kipindi cha neno, maana ndio sababu na mena na sisi kupitia neno. Kwa hivyo Bwana wa majeshi, tunaomba unene nasi leo kupitia hili neno, na tuko tayari kusikiliza na tushike. Na Baba, wale watauliza maswali ukanipe hekima ya kujibu, ili watu Baba watosheke na wakue Baba, ili neno limekuwa na baraka kwao katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Wewe ni mwema, tunakupenda. Shaka baba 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 baba. Shorobo shekiri mama saya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama. Tuimbe wote, unaweza. Haleluya Baba. Unaweza, unaweza.
Hakuna kama wewe wastahili. Haleluya. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Tuko mbele zako, angalia Baba.
Sana. Nakukaribisha mahali hapa Kilia Heme Elijah Jehova Master ni Masaida. Shuka mahali hapa Baba, ukanene nasi watoto wako Bwana. Mimi ni chombo chako tu Bwana, bila hukumu kunitumia hakuna jambo ninaloliweza mimi. Ninakuomba ukanitumie jinsi unavyotaka, maisha watoto wako ipone, maisha ifunguliwe, maisha ibadilike. Jehova tuimbie nasi Baba kuanzia saa hii tumala tumalizie. Shamba kamata Roho wako Mtakatifu ashuke Baba na katawale sasa. Fungua mawazo ya watu Bwana, masikio ya kiroho, mara yote usingizi, mara yote udhaifu tunakataa leo. Baba, fungua mawazo yao wasikie hili neno. Hadi na imani Baba watakaolifuata hili neno, maisha haitakuwa kawaida tena. Asante Bwana, tunakupa sadaka ya makofi. We glorify na magnify your holy name. We glorify your holy name, Lord. Tumekuona Baba ukinena nasi mahali hapa na umetenda mambo makuu. Wewe ni wa ajabu, tunakupenda. Sisi hatutaki Mungu mwingine, wewe umetutosha. Tunakushangilia Baba, tunasema Baba ni asante. Tawala sasa Bwana, ukanena nasi mahali hapa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tustarehe sasa. Mungu awabariki sana na watende mema katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna vitabu kadhaa tutasoma ndio tumalizie kipindi hiki ama ujumbe ambaye tumekuwa naye kuhusu kinachozuilia kubarikiwa kwetu. Amen.
Amen.
Kwa nataka sasa uchukue Biblia yako, tutasoma, na hiyo ni mambo Mungu amenipea ndio niwafundishe neno. Watakaoshika neno liwabariki, watakaolidharau neno liwalaani. Ama ujuage hivyo, ukilishika neno litakubariki, ukilidharau neno litakulaani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema uwe unasikia neno, usiangalie mwenye anahubiri, wewe sikiza neno na Mungu atakubariki.
Sikiza neno.
Hiyo ndio kazi tumepewa. Wakati tulikuwa tunasomea theology, tulikuwa tunaambiwa kazi yenu ni kufundisha watu kuhusu mambo ya Mungu. Amen.
Amen.
Na iko kwa Biblia. Hebu tufungue Malaki 2 kwanza ndio usikie. Malaki 2 kwanza, hebu tusome 7. Malaki 2 kwanza 7 ndio uelewange kile ninakuambia, kwa sababu hiyo ni kazi nimepewa na Mungu. Amen. Si mambo tumejisukumia, ni kazi tumepewa ya kufundisha watu mambo ya Mungu na vile Mungu anavyotaka tukae, vile Mungu anavyotaka ili tubarikiwe.
Ya Mungu.
Tusiishi watu wamebarikiwa, watu wameokoka duniani lakini wako na mashida. Amen.
Amen.
Soma.
Malachi ama Malaki 2 mlango wa 2 mstari wa 7. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani kuhifadhi maarifa.
Hiyo yako iko raihu. Unasoma Good News. Yangu inasema hivi, ni wajibu wa makuhani kuwafundisha watu maarifa ya kweli juu ya Mungu. Watu wawaendee kujifunza matakwa yangu kwao.
Amen.
Kwani makuhani ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu wa majeshi. Amen.
Amen.
In English they are ministers of the Lord, ambaye kazi yao ni kufundisha wajibu wa Mungu, vile Mungu anavyotaka mkae na vile Mungu anavyotaka awatendee. Amen.
Amen.
Haya ndio nimekuambia kazi yangu ni hiyo, kukufundisha wajibu wa Mungu, kukufundisha vile unatakiwa kukaa wewe ambao umeokoka, wewe ambao hujaokoka, ni wajibu wangu kukufundisha. Amen.
Amen.
Kwa hivyo sasa nataka tuingie kwa neno ambalo nataka nimalizie ujumbe wetu. Hebu uliza mwenzako, ni nini inazuiaga kubarikiwa kwako?
Ni nini ninazuiaga kubarikiwa kwako?
Amen. Ni wengi tulijua sana, lakini leo tunaguzia zaidi. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka tusome neno kwanza, tuanzie na Malaki 2. Malaki 2.
Amen.
Sitaki tusome yote, ni refu.
Thank you, Jesus.
Soma 2:1, anzia 1 to 3.
Malaki 2 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza hadi 3.
Sasa onyo hili ni kwa ajili yenu, enyi makuhani. Kama hamtasikiliza na kama hamtaki kuielekeza mioyo yenu kuheshimu jina langu, nitatuma laana juu yenu, nami nitalaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamkuielekeza mioyo yenu kuniheshimu mimi, asema Bwana mwenye nguvu zote. Mstari wa 3. Kwa sababu yenu nitawakatilia mbali wazao wenu, nitazipaka nyuso zenu mavi, mavi ya dhabihu zenu.
Ndio hapo. Hebu rudia hapo.
Kwa sababu yenu nitawakatilia mbali wazao wenu, nitazipaka nyuso zenu mavi, mavi ya dhabihu zenu, nanyi mtafukuzwa pamoja nazo mtoke mbele zangu. Mstari wa 4.
Haya, soma tu nne.
Nanyi mtajua kuwa nimewapelekea onyo hili ili kwamba agano langu na Lawi lipate kuendelea.
Ambia mwenzako ni onyo.
Ni onyo.
Ambia mwenzako mwambie ni sheria, ni onyo.
Sheria.
Hata ni onyo. Onyo ni kitu ni kama vile unaendaga, tuseme kama kwa ile ukuta unakuta imeandikwa onyo, onyo, usikojoe hapa.
Ndio.
Na utagado wa hau hau hau. Hawadikitwo onyo. Onyo ni hiyo, usifanye hii na hii na hii.
Ndio.
Sasa onyo imeambiwa msinitolee dhabihu hizo mnanitolea kwa madhabahu. Sasa utasikia tukiendelea mbele, maana nimekwisha silaani na nitapapaka mavi kwa nyuso zenu. Hiyo ni kumaanisha hata wetu wengi tumeishi na rejection, si ya kutupiwa ama ya kurogwa, imetokana na Mungu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Haya, nataka tusome vitabu zote juu ziko kichwa, nitaendelea mimi nianze kuhubiri. Haya, tusome tena mstari wa 13 tu, Malaki 2 mstari wa 13.
Malaki 2 mstari wa 13. Kitu kingine mnachokifanya, mnaifurikisha madhabahu ya Bwana kwa machozi. Mnalia na kuugua kwa sababu yeye haziangalii tena sadaka zenu,
Haziangalii tena dhabihu zenu,
wala hazikubali kwa furaha kutoka mikononi mwenu.
wala hata zikubali. Sasa tutajua kwa nini Mungu anakataa kukubali dhabihu zetu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haya, tutaendelea tu. Soma sasa Malaki 3:6.
Malaki 3:6. Mimi Bwana sibadiliki. Kwa hiyo ninyi, enyi uzao wa Yakobo, hamjaangamizwa. Tangu wakati wa baba zenu mmegeukia mbali na amri zangu, nanyi na hamkumzishika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana mwenye nguvu zote. Lakini mnauliza, tutarudi kwa namna gani? Verse 8. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Hata hivyo mnaniibia mimi.
Hapo zako wewe unaibiaga Mungu.
Wewe unaibiaga Mungu.
Haleluya.
Amen.
Nataka tukijukania, nataka tuende pamoja.
Pamoja.
Ndio tuhubiri pamoja, ushike hili neno.
Ndio.
Hebu uliza mwenzako, wewe unaibiaga Mungu?
Wewe unaibiaga Mungu.
Amen. Haya, tuendelee.
Amen. Mstari wa 8 nirudie kidogo. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Hata hivyo mnaniibia mimi. Lakini mnauliza, tunakuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Verse 9. Mko chini ya laana, nanyi taifa lote, kwa sababu mnaniibia mimi. Verse 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Nijaribuni katika hili, asema Bwana mwenye nguvu zote, nanyi muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha. Verse 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha Matunda yake kabla ya wakati wake, asema Bwana mwenye nguvu zote.
Ehe.
Verse 12.
Ehe.
Ndipo mataifa yote yatawaita mliobarikiwa, kwa maana nchi yenu itakuwa ya kupendeza sana, asema Bwana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mmesema, verse 13, mmesema vitu vigumu dhidi yangu, asema Bwana.
Ehe.
Hata hivyo mnauliza, tumesema nini dhidi yako? Verse 14. Mmesema ni bure kumtumikia Mungu.
Ehe.
Tumepata faida gani kwa kushika maagizo yake na kwenda kama waombolezaji mbele za Bwana Mwenyezi Mungu zote?
Ehe.
Lakini sasa wenye kiburi wanabarikiwa.
Haya, wachie hapo sasa.
Aha.
Tutaendelea mbele kidogo. Haya, soma Luka 6. Pastor Dennis, funguaga Haggai 1 mstari wa 5 na wa 8 na wa 9. Luka 6:38.
Luka 6, Luka mstari mlango wa 6, mlango wa 38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Ehe. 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 Kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa.
Pimiwa.
Haggai. Haggai uende huko na huko Sefania, kitabu cha Sefania utaikuta huko Sefania. Tule tu vitabu tudogo tudogo tuko huko nyuma kabla ufike Zekaria, tuko iko huko Haggai. Taachia Sefania, ingia Haggai 1, so chapter 1 verse 5, 8 and 9.
Haggai 1 mstari wa 5. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Munakula lakini hamshibi.
Ehe.
Munakunywa lakini hamukujazwa na vinywaji.
Ehe.
Munajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Ehe.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Ehe.
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Ehe. Tafakarini njia zenu. Ehe.
Pandeni milimani mukalete miti.
Ehe. Haya, simamia hapo, tutaendelea. Amen.
Amen.
Basi kama umeandika sasa, weka Biblia chini ndio tuweze kuendelea.
Amen.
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 Nitashikanisha hizo vitabu zote juu ziko hapa. Kwa hivyo wewe sasa usikilize.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na jambo la kwanza tutaguzia hiyo mahali tumesoma mambo ya Malaki 2.
Aha. Ndio.
Hapo tumesema kuhusu dhabihu ambazo tunatolea Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo sitaguzia kwanza, nitamalizia na mambo ya fungu la 10, lakini saa hii kwanza nitaguzia mambo ya sadaka.
Ndio. Ndio.
Maana neno limetuambia leteni zaka zenu na dhabihu zenu.
Ndio.
Zaka ni matoleo ya sadaka, lakini dhabihu ni matoleo hii ingine ya fungu za 10. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nitaguzia hii na nitaanzia sasa na mambo ya sadaka. Amen.
Amen.
Ndio tujue ni mahali ni wapi hatuendagi vizuri.
Ndio.
Maana Haggai inatuambia tafakarini, ama vile mfalme Mungu alituambia, jiiteni mkutano mjue ni nini kinawazuilia kubarikiwa kwenu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa neno limetuambia ati kwamba mmenichosha na mnaishi kulilia kwa madhabahu, mnamwagilia madhabahu yangu machozi, lakini mnauliza mbona siwasikii?
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini naye Mungu anatujibu, anatuambia siwasikilizi kwa sababu ya zile dhabihu mnanitolea kwa madhabahu.
Ndio. Yes. Ndio.
Mnanitolea dhabihu ambazo hazitakubalika mbele ya ufalme wangu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nasema mkiniletea hizo dhabihu kwa madhabahu, nami nitazilaani, na nyinyi na dhabihu zenu nitawapaka mavi kwa uso wenu.
Ndio. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Kupakwa mavi kwa uso wako ni kumaanisha Mungu amekulicheki wewe na amenicheki dhabihu ambayo unatoa.
Haleluya.
Amen.
Wangapi tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Kupakwa mavi means umeinuliwa roho ya rejection.
Ndio.
Si wachawi, ambia mwenzako si mchawi, si diviner.
Si mchawi. Si diviner.
Mungu mwenyewe amekulaani na dhabihu zako.
Mungu mwenyewe Amekulaani na dhabihu zako.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana ametuambia, mmenichosha na kuishi mkililia kwa madhabahu na dhabihu ambazo sitazikubali.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ni kumaanisha kuna dhabihu unaweza tolea Jehova na akose kuipokea na akose kuikubali, lakini kwako wewe unajiambia umetolea Mungu, unaishi kusumbuka, unaishi kuweka kazi inaanguka, unarudi kwa madhabahu kulilia kwa madhabahu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nĩkĩo muihũgĩtie kĩgongona na maithori, na niĩ ngarega maruta manyu, na ngamũruma na maruta manyu, na ngamwaka tana wa maruta manyu.
Ndio. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama tuko pamoja, pigia Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Maandiko yanatuambia ni lazima chochote unatolea Mungu kiwe chote ambacho kinakubalika kwa madhabahu na kinakubalika katika ufalme wa Jehova.
Ndio. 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 Yes.
Ikiwa unataka kubarikiwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana naenda nikichanganya ili neno nielewe vizuri.
Ndio.
Hagai akauliza Waisraeli, maana Waisraeli walikuwa wanalilia Mungu vile wewe unalilia Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Mbona huwa ninatoa sibarikiwi?
Ndio.
Mbona ninaweka biashara inaanguka?
Ndio.
Mbona ninafanya kazi inaisha?
Yes.
Mbona ninalipwa mshahara kubwa na sioni mahali ninaenda, na sioni mahali ninaenda, na sioni kile ninafanya.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Akawaambia Waisraeli, nimetumwa na Jehova mimi nabii Hagai nije niwaambie kwamba ninyi mmekosa kuheshimu Mungu na dhabihu zenu.
Yes. Ndio. Yes.
Ndio maana wengi wenu mnalipwa mishahara, mnaweka kwa mifuko ambayo imetoboka.
Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo ni kumaanisha wengi hapa mishahara yao haiwasaidii.
Ndio.
Wangapi wako hivyo? Inua mkono juu. Wewe ni wa mshahara, unalipwa mshahara leo, kesho huna kitu.
Yes.
Na maybe wewe unalipwa hata 50,000, unalipwa hata 20,000, lakini wiki moja ikiisha hauna kitu.
Ndio. Ndio. Yes.
Ni kwa sababu umeacha kuheshimu Mungu na dhabihu zako.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wako mahali hapa waliwekea Mungu limitation.
Ndio. Ndio.
Yeye hawezi kuitisha level fulani ya matoleo kwa kanisa, lakini ikifika ni mambo yako, hakuna pesa huwezi toa.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Hello.
Hello.
Haleluya.
Amen.
Ikifika ni manguo, unanunua ile imetoka.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Unanunua ile iko kwa mtandao, unanunua ile iko kwa fashion, lakini ikifika ni mambo ya Mungu, kuna limitation uliweka.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hello.
Hello.
Hata wengine dhabihu zinapangiwa kwa nyumba nigetha ndakahĩtanie oke kanitha aingĩre mũhuko ũrĩa ũtarĩ guo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako wewe unapangaga pesa. Ingine ikifika sasa mtu anaelewa saa hii tukimaliza neno ni matoleo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo napimia dakika 5 ikiisha kwa choo.
Ndio.
Tondũ ndanacibangĩra nyũmba, hakuzipangia kwa nyumba.
Nyumba. Ndio.
Anajua sasa kuna watu wako hapa.
Yes.
Ukimetisha 50 inatolea kwa 50.
Ndio.
Ukimetisha 100 100. Ukimetisha 1000 1000. Ndio waikorea shibangapo. Najua mfuko ni 1000.
Ndio.
Hii ya 50.
Ndio.
Hii ya nyuma ya mamia.
Yes.
Hii ya makoini. Na kwanza msibebaga makoini. Wanaume mko na makoini?
Hapana.
Makoini ni umaskini. Ambia mwenzako roho ya makoini ni umaskini.
Roho ya makoini ni ya umaskini.
Kuna Mungu ndiye alinijulisha hiyo jambo.
Ndio.
Siku moja niliota tukihesabu makoini kwa kanisa inatoshana hivi. Nikauliza Mungu hii ni nini? Mungu akaniambia katana na pepo ya umaskini.
Ndio.
Unainuliwa pepo ya umaskini kwa kanisa.
Ndio.
Kutoka hapo mimi ndiye ndakuigwa kwa nyumba huko. Nilijua hiyo ni umaskini.
Umaskini.
Kwa hivyo kama wewe unatoaga dhabihu kama hizo kwa madhabahu, ndio maana umekaa mtu maskini. Haleluya.
Amen.
Siongei juu ya wale hawana kazi, na Mungu haongei juu ya hao.
Yes.
Mungu haongei, hakuna mahali umesikia Mungu ametaja na wale hawana kazi watoe hii, na wale wako na kazi watoe hii, hakuna.
Ndio.
Tumejumuishwa wote.
Ndio.
Mungu anasema uko naye huna.
Yes.
Vita ni moja.
Ndio.
Laana ni moja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali amesema.
Ndio.
Najua kuna mtu anaweza Jiuliza, na mimi sina kazi nitafanya nini?
Yes. Ndio.
Mungu hakuna mahali ametaja.
Ndio.
Wewe una kazi uko naye.
Yes.
Wewe kama huna kazi, mbona ukitaka kwenda nyumbani kwenu pesa inapatikana?
Ndio. Ndio.
Mbona ukitaka kufanya kitu pesa inapatikana?
Yes.
Lakini ya Mungu haiwezi patikana.
Ndio.
Ndio Mungu anasema, mmenichosha na kulilia kwa madhabahu.
Yes. Ndio.
Mmechosha Mungu kwa kuishi kuwekelewa mikono.
Ndio.
Mnalilia Mungu, lakini dhabihu zile mnatolea Mungu hazina maana mbele za Bwana.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie ni Bible.
Ni Bible.
Mwambie sio mchungaji.
Si mchungaji ananena.
Mwambie ni Biblia.
Ni Biblia.
Haleluya. Ni Biblia inatuambia mmenichosha na kunililia kila wakati kwa madhabahu, kwa kunitolea dhabihu ambazo hazijakubalika kwa madhabahu.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndio maana nimelaani kazi zenu.
Yes.
Ndio maana biashara yako haiendelei.
Ndio.
Umelianza na biashara 1000, hadi wa leo ni 1000.
Yes. Ndio.
Haipanukagi, haiendeleangi, maana haina kibali.
Ndio. Ndio. Yes.
Ambia mwenzako ilipakwa mavi kitambo.
Ilipakwa hiyo kitabu.
Ambia mwenzako mshahara ilipakwa mavi kitambo.
Ndio.
Ndomocokerere, mwangalie macho, mwambie hii usike hii leo.
Ilipakwa. Ndio.
Mwambie wachaga kujiuliza maswali.
Ndio.
Mavi ilipakwa kitambo.
Ilipakwa kitabu.
Watu wakiangalia biashara hawezi karibia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Watu wakiangalia kazi hawezi karibia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Shetani anangojea mshahara wako ulipe hivi.
Ndio.
Ukilipwa tu hivi, analeta mashughuli.
Yes.
Mashughuli.
Mashughuli.
Niliwaambia saa hiyo umepata mshahara na watu hata kutoka nje. Kaa chini. Sitakagi mtu kutoka toka nje tukihubiri.
Ndio.
Kaa chini. Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaona hapo unapata mshahara.
Ndio.
Shetani anakuweka mashughuli.
Ndio.
Amen.
Amen.
Nginya ukona nyama cia Githunguri ti njega. Jau. Ukona cia Thika nicio njega. Kwanza ulipe fare, uende ukakule nyama Mashughuli hazina maana.
Thika. Ndio.
Maana pesa yako haina protection yoyote iko naye.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Juzi ulinunua kiatu, lakini leo umepata pesa, unataka ingine.
Ndio. Ndio.
Si kupenda kwako, ulipakwa mavi. Halo.
Hello.
Ambia mwenzako ulilaaniwa. Maandiko yanasema nimekwisha walaani na dhabihu zao.
Ulilaaniwa. Ndio. Ndio.
Haleluya. Ndio maana watu wangu wameishi na umaskini, wameishi watu wa kuombaomba, wameishi watu wamedharauliwa kwa sababu hawajui kupelekana na Mungu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Leo nimekuja kukuambia, ikiwa unataka baraka za Mungu, sio kuomba na kufunga ni hujui kuotolea Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuomba na kufunga, tumefunga, tumeomba na hakuna kitu kinaendelea.
Ndio. Ndio.
Sasa ni ujue kujitetea, ujue kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Ndio. Yes.
Usikule dhabihu ya Jehova.
Usikule.
Matoleo, wacha kulimit Mungu.
Ndio. Usikule.
Geukie mwenzako mwambie, don't limit your God.
Don't limit your God.
Mwongeleshe kizungu kidogo, msalimie.
Don't limit your God.
Mwambie, God, don't limit your God.
Don't limit your God.
Don't limit your God.
Don't limit your God.
Haleluya.
Amen.
Mungu sio ile kiwango unamweka, ako zaidi ya vile unafikiria.
Ndio. Zaidi.
Mungu anaweza kukubariki kuliko vile ulivyo. Ni wewe hujajua.
Ndio. Ndio.
Halo. Ni wewe hujajua kutafuta baraka za Bwana.
Hello. Ndio.
Hata hiyo gari unaendesha ni shadow.
Yes.
Unaweza inuliwa na zaidi ya hiyo.
Ndio. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hata hiyo biashara ya 2000 hiyo ni shadow.
Ndio. Yes.
God can lift you more than that.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa utajua kusimama na Mungu, kutolea Mungu.
Ndio. Thank you, Jesus. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambia mwenzako, don't limit your God.
Don't limit your God.
Tolea Mungu dhabihu zinakubalika kwa madhabahu.
Amen.
Haleluya. Hiyo limitation uliweka, hatuwezi pitisha 50, huwezi pitisha kifao, huwezi pitisha 100.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Naye Mungu atakuwa na kukujia hivyo hivyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ametuambia nini? Luka 6 mstari wa 38. Haleluya.
Amen.
Imetuambiaje? Kipimo kile, soma hapo.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Aha. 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 Aha.
Kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Kipimo. Wacha niongee na lugha sasa.
Yes.
Ndio nirudi niongee na lugha ya Kiswahili ya taifa.
Ndio.
Gĩthimi kĩrĩa ũthimagĩra Ngai nakĩo haha madhabahu-inĩ nĩkĩo ũrĩthimagĩrwo nakĩo.
Eh. Nĩguo. Nĩguo.
Salimia mwenzako, mwambie na lugha ya mama ili ataelewa.
Mwambie kipimo kile unapimia Mungu kwa kumtolea zaka zako kwa madhabahu, hiyo hiyo ndio itatumiwa kupimiwa.
Kipimo ndio Sasa hiyo ndio itapimiwa nayo.
Haleluya.
Amen.
Geukia huyo ako nyuma, mwambie kipimo kile kile ambacho unapimia Jehova naye, hiyo hiyo ndio unapimiwa naye.
Kipimo kile kile unapimia Jehova nayo, hiyo ndio utapimiwa nayo.
Mwĩre rĩu na lugha ĩrĩa kũigua nyite wega, mwĩre gĩthimi kĩrĩa ũthimagĩra Ngai nakĩo ũkĩruta madhabahu-inĩ, kĩu nokĩo ũrĩthimagĩrwo rĩrĩa wetio irathimo.
Nĩguo gĩthimi kĩrĩa ũthimagĩra Ngai nakĩo madhabahu-inĩ, nokĩo ũrĩthimagĩrwo nakĩo. Nĩguo.
Halo, haleluya.
Hello. Amen.
Mungu ameniambia nikuje nikuambie peupe.
Ndio.
Ambia mwenzako leo ni peupe, ndio uelewe hili neno.
Leo ni peupe. Ili uelewe wacha kushinda ukiachia.
Uache kushinda ukisumbua wachungaji, uliombewa na ubarikiwi.
Ndio.
Wewe umekaaje na Jehova?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wengine unaambia mwenzako tunaombewa maombi special.
Yes.
Jesus Winner hakuna maombi special.
Ndio.
Maombi ni hapa peupe.
Hapa. Peupe.
Ambia mwenzako peupe.
Peupe.
Hakuna kwa ofisi.
Hakuna kwa ofisi.
Mimi kwanza ofisi nilikataa.
Ndio.
Kama kuna kitu iliangusha wachungaji ni hizi maofisi.
Amen.
Tari tuwe ingine na sharede na huko ofisi. Nini ingegeria?
Hapana.
Hakuna mtu hawezi kuangusha.
Ndio.
Haya.
Ni ukweli.
Atutona wa muhu na huko.
Umeangusha wengi.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilikataa maofisi.
Ndio.
Tunaonania hapa mbele ya watu.
Amen.
Ndio ukisema nilikuguza waone.
Ndio.
Wajua unaniwekelea.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wacha kudanganywa kuna maombi special.
Ndio.
Hakuna maombi special. Ni wewe upelekane na Jehova.
Hakuna. Ndio.
Ukae vile Mungu anataka.
Yes.
Pia Mungu zaidi na yakuja zaidi.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Leo nimekuja kukuambia kile unatoa kwa madhabahu, hiyo ndio utalipwa.
Leo. Ndio. Ndio.
Ikiwa wewe kazi yako ni kutolea Mungu mahamsini, pokea hiyo 50.
Yes. Ndio.
Haleluya. Sio mimi nimesema.
Amen. Ndio.
Ĩrocomanionete kipasa ya kumurora ũru.
Kipasa. Tia kumwona Wacha kumwangalia vibaya.
Mwambie wacha kumwangalia vibaya. Mwambie ni neno.
Ni neno.
It is the word.
It is the word.
Haleluya.
Amen.
Kwamba kipimo kile kile mnachonipimia naye, hiyo ninawapimia naye.
Ndio. Yes. Ndio.
Kiwa wewe kazi yako ni mabao, pokea hiyo bao yako.
Yes. Pokea.
Ele masaka. Kiwa wewe ni wa mahamsini, pokea hiyo mahamsini. Kiwa wewe ni wa mamia, pokea hiyo mia. It will be returned to you the same same portion.
Don't limit your God.
Ambia mwenzako, don't limit your God.
Don't limit your God.
Mwĩre inamũka.
Inamuka.
Rĩu haha andũ nĩ mainamaga mũno. Ndũmwĩre inamũka na wona mũndũ ũrakoma, ukiona mtu analala chuna. Kunya.
Inamuka.
Chuna na ũndũ na ndũgagĩkunya ta wĩna mbara nake. Ta wĩna ũndũ ũngĩ nake.
Wacha kuinama.
Haleluya.
Amen.
Na ukiwa mwenzako mwambie kipimo kile kile unapimia Mungu naye, dhabihu ile unatolea Jehova, hiyo ndio utakuwa unalipwa.
Kipimo kile kile unapimia Mungu nacho, ile dhabihu unamtolea ndipo utalipwa nayo.
Hakuna wakati Mungu atakuja zaidi ya hiyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa wewe unatolea Mungu 50 kwa madhabahu, na wewe unajua uko na uwezo wa kutoa dhabihu ambayo inaweza kubalika kwa madhabahu, hiyo ndio utalipwa wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio. Yes. Kata hiyo hiyo.
Tiga gũtũũra ũragia Ngai ciũria.
Nĩguo.
Wacha kushinda ukinitumia mameseji, kwa nini sibarikiwi?
Nĩguo. Ndio.
Jiite mkutano.
Ndio.
Ambia mwenzako jiite mkutano.
Mkutano.
Halo. Jiite mcemanio.
Jiite mcemanio.
Ujue ni mahali ni wapi wewe ni vizuri, ni wapi ukai vizuri na Jehova.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Niwaambie hii, ikiwa kuna kitu kinaguza Mungu ni dhabihu.
Ndio. Ndio. Ni dhabihu.
Sisemi watu wasiombe na sisemi usifunge, lakini kama kuna kitu inaguza Mungu ni dhabihu.
Ndio. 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 Dhabihu.
Haleluya.
Amen.
Mungu alitufundisha hapa siku moja neno, akatuambia siku moja Nabii Samueli na Waisraeli wakapokea ujumbe ya kwamba Wafilisti wanakuja kupigana na wao, wakaingia kwa mfungo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ambia mwenzako mfungo.
Mfungo.
Wakaanza kufunga na kuomba wazuilie Wafilisti kukuja, lakini wakiendelea na mfungo wao, wakiendelea na maombi yao, wakaona Wafilisti ndio wale wameongozwa na Goliathi, anakuja Wakashindwa, mbona maombi ifanye kazi?
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Mbona kufunga hakufanye kazi? Nabii Samueli akagundua kuna njia ingine. Talk to your neighbor, mwambie there is another way.
There is another way.
Ya kutafuta baraka za Bwana. Sio tu kufunga na kuomba. Mwambie there is another way out.
Another way.
Haleluya. Akajua kuna njia ingine. Hapa kuna mwana kondoo. Akamnyakua na akamtoa dhabihu. Maandiko yananiambia ilikuwa dhabihu ya kuteketezwa. Na alipokuwa moshi unapanda, Yehova akaguruma, akagurumia Wafilisti, wakaingiwa na uoga na wakatoroka, wakaachana na Waisraeli. Mbona hakuwa na guruma wakati wa maombi na kufunga? Haleluya. Mbona aliguruma wakati wa dhabihu? Maana Mungu anavalue dhabihu.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie God values your sacrifice.
God Your sacrifice.
Tumikia mzuri, geukia mwingine mwambie God values your sacrifice.
God values Your sacrifice.
Mungu anaheshimu dhabihu zako, lakini asipoziheshimu, Maandiko yanatuambia atakulaani wewe na dhabihu zako.
Mungu anaheshimu dhabihu zako, lakini lazima iheshimu. Atakulaani. Ndio.
What does that mean?
Yes.
Nitakulaani pamoja na dhabihu zako.
Ndio.
Ni kumaanisha si wewe tu, hata kile chote kitaingia kwa mikono yako kimekwisha laaniwa.
Sio wewe tu. Ndio.
Wewe mwenyewe umelaaniwa, Na chochote nafanya kimelaaniwa.
Ndio.
Kwa hivyo hata ukianza biashara, wewe mwenyewe umelaaniwa. Kwa hivyo hakuna kitu kinaweza endelea. Hata ushikane na mtu wa baraka anakuondokea, maana wewe ukwisha laaniwa, na kile unapokea kimelaaniwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu imagine ukisimama kwa biashara imepakwa mavi. Amen.
Amen.
Wewe unaweza ikaribia. Hivyo ndio Mungu atakufanyia ikiwa wewe utakosa kuwa mwaminifu kwake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega.
Thank you, Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Tena uchomorierete na ũkirĩte wega ĩ.
Nokirĩte wega ma.
Jesu agĩũka tũngĩthiĩ o rĩo. Ni vizuri tulie usikie neno.
Ndio.
Amen.
Amen.
Maandiko ya Hagai inatuambia ndio maana nyinyi mnapokea mishahara mkiweka kwa mifuko, ni kama mifuko imetoboka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Rudia hapo, nataka mkae attentive wachungaji na neno. Rudia hapo, Hagai 1 mstari wa 5.
Amen.
Hagai 1 iko hapo mstari wa 6. Mumepanda mbegu
Mmepanda mbegu Kupanda mbegu, twende polepole.
nyingi.
Kupanda mbegu ni kusema nini?
Yes.
Umeweka biashara.
Ndio.
Mumepanda mbegu nyingi mkavuna
Umeenda Gikomba, umesikia sasa mitumba ndio iko juu, na usiende kuchagua yako ya mwana, uchague bale.
Ndio.
Maana umeambiwa bale itakurudishia double ama triple. Haleluya.
Amen.
Lakini maandiko yanatuambia umechukua hiyo bale Gikomba, umekuja umemwaga, lakini
Yes. Ndio.
mkavuna kidogo.
Wewe ulikuwa unadhania utavuna hiyo double uliambiwa, lakini haujui ulilaaniwa.
Ndio. Ndio.
Hata chochote kitakuja kwa mikono yako kimelaaniwa.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Badala ya mbili ukupatie double, inakuacha ukilipa madeni za wenyewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana wewe ulilaaniwa.
Ndio.
Ambia mwenzako katana na laana ya Jehova.
Katana na laana ya Jehova.
Maana laana ya Mungu haiwezi ondolewa na yeyote.
Ndio. Ndio.
Ni Mungu mwenyewe atake kuiondoa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakula lakini hamshibi.
Ndio.
Hata wengine tunafuga mifugo hapa.
Ndio.
Wangapi wafugaji mkono juu? Tunafuga mifugo. Haleluya.
Amen.
Baada ya muda mifugo imekufa.
Ndio.
Tena unarudisha.
Ndio.
Tena unarudisha.
Ndio.
Tena unarudisha. Maana haujui.
Ndio.
Ambia mwenzako leo ujifahamu.
Leo ujifahamu.
Mwambie leo ujifahamu.
Leo ujifahamu.
Kwamba wewe ulilaaniwa.
Ndio.
Na Mungu mwenyewe.
Yes.
Ndio maana hakuna kitu anaweza kubali kishika kwa mikono.
Ndio.
Wengine hapo anakujaga ananiambia, niombee pesa ishike mikono.
Yes. Ndio.
Hata nikuombee nipige magoti.
Ndio.
Nikuweke juu ya madhabahu nikukalie.
Yes.
Hakuna kitu kitaendelea.
Ndio.
Maana ulilaaniwa.
Ndio.
Na chochote kinakuja kwa mikono.
Yes.
Sema kimelaaniwa.
Kimelaaniwa.
Ng'ombe unapokea ng'ombe mzuri.
Ndio.
Unakuja naye.
Ng'ombe mzuri.
Ng'ombe mzuri.
Ndio.
Wiki moja George, Pastor George.
Yes.
Nitogozoea.
Amen.
Pastor George.
Amen.
Wiki ya kwanza kama gwarugo guo 30 kg.
Ndio.
Ugaga uria ũĩ kũrĩma.
Nĩguo.
Ndio mwenzako wonaga angĩ nĩ pumbavu matiũĩ kũrĩ
Kũrĩma.
lakini unasahau hata ng'ombe yenyewe ulinunua pesa hukutolea Mungu hata fungu la kumi.
Ndio. Ndio.
Ng'ombe ikikuja pale ulinunua kwa mtu anajua kutolea Mungu, lakini imekuja kwa nyumba ambaye imelaaniwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Wangapi wananielewa?
Tunaelewa.
Umetoa ng'ombe mahali pazuri, siku ya kwanza wiki moja imetoa maziwa vizuri, maana sasa kuna laana inaamuka, maana ulilaaniwa wewe mwenyewe na mali yako yote ililaaniwa, dhabihu zako zimelaaniwa.
Ndio. Yes. Ndio. Ulilaaniwa. Ndio. Ndio.
Ng'ombe inaanza kuwa kama wazimu.
Kama wazimu.
Tena uramĩohaga ũramĩkamaga ũtohete magũrũ, kama ulikuwa unakamua kama hujafunga miguu.
Maguru. Ndio.
Wacha laana iamuke.
Ndio.
Amen.
Amen.
Unaifunga na manyororo.
Ndio.
Nĩ ũrĩrehire bunjo mateke, maana hakuna kitu kiko kwako cha baraka.
Ndio.
Vitu vyote vimelaaniwa na Jehova.
Ndio.
Ambia mwenzako si uchawi sasa.
Si uchawi sasa.
Ambia mwenzako hatuongei juu ya uchawi, hatuongei juu ya wachawi, leo tunaongea juu ya laana yako wewe na Mungu wako ambao ulikosa kufanya vile inatakikana.
Hatuongei uchawi. Hatuongei uchawi. Tunaongea juu ya laana yako. Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana kila kitu kinakuja kwa mikono yako maisha.
Amen. Yes. Ndio.
Unaanza unaambiwa sasa, afadhali ufuge mbuzi za maziwa.
Ndio. Ndio.
Unaanza mbuzi za maziwa, ũĩ nĩ iragũteithia cenjagia kũhĩnja ũrigagwo nĩ ng'ombe ĩrĩkũ ĩno nashindwa nini inaendelea, kumbe haujui.
Ndio. Ndio. Yes.
Ambia mwenzako leo ujue, wewe ulilaaniwa.
Leo ujue ulilaaniwa.
Ni lazima ujikomboe kutokana na hiyo laana, ujikomboe, ujichomoe kwa hiyo mikono ya laana.
Lazima ujikomboe. Ujikomboe. Ndio.
Haleluya! Ndio Mungu aweze kutembea na wewe, ndio kila kinakuja kwa mikono yako kiweze kuendelea.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mimi nilianza kuwa mwaminifu wakati tu niliokoka.
Amen.
Kama sikuwa nimeokoka, sikuwa ninajua hiyo mambo, lakini wakati tu niliokoka tukafundishwa kuhusu kuwa waaminifu kwa Mungu, nilianza hapo hapo, na mimi niliona Mungu kwa maisha yangu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Hata kama sikuwa na pesa, ningeanza kazi na 1,000, within one week iko kama 6,000, kwa sababu sijalaaniwa.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Lakini kama umelaaniwa, hata hiyo kazi yenyewe utaiweka hivi dakika 2 kajomo kama mehuleti unaishanga hivyo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Niguo.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo jambo la kwanza ninapoendelea, kuanzia leo tubadilishe matoleo ambayo tunapanda kwa madhabahu.
Ndio. Yes. Ndio.
Wacha ingine, kuna madhabahu, kuna dhabihu zinaitwa dhabihu za hiari.
Amen.
Dhabihu za hiari ni ile unapandia biashara, unapandia ndoa, unapandia kazi yako, unapandia promotion, unapandia gari, umeahidiwa gari, unataka kupanda.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo ni ya hiari.
Amen.
Hiyo unatoa vile unafikiria na vile unataka, lakini matoleo sadaka na fungu za kumi, hiyo ni sheria ya Bwana na ni lazima ukamilishe vile inavyotakikana.
Unataka. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya! Kama ni kutolea Mungu sadaka, siongei hiyo fungu ya kumi, tunakuja hapo.
Amen. Ndio.
Kama ni matoleo ya sadaka, wacha kuwekea Mungu limitation.
Yes. Ndio. Ndio.
Kiwe gũtirĩ hĩndĩ ũkĩragia gĩbaũ kanitha, we gũtirĩ hĩndĩ ũkĩragia 50 kanitha, hakuna siku napitisha 50.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hata saa ingine nawaonaga hapa tukileta hapa mbele matoleo.
Badilika.
Pastor amekuja mara moja amesema inua sasa matoleo juu, ukaingia mfuko ile si hiyo, ukainua ya mafifty ni hii, Mungu akabadilisha mkono ukaingia hii ya maelfu.
Unainua.
Sasa imeshika hivi imeinua juu, kale woka hivi yo make ndio tu 50 ni kama tupepo.
Ndio.
By the way, ambia mwenzako hiyo hiyo, achana na hizo matoleo.
Wachana na hiyo matoleo.
Kama kuna kitu ya madharau ni 50.
Ndio.
Sijui imerushwa kwa barabara, niwe karataini.
Yes.
Hata zingine hata Pastor Peter saa hizi sasa na hesabu matoleo, hata alinunua sellotape ya kutumaka 250. Hiyo hivyo unakaa kutolea Mungu dhabihu za chuki ni kama tukishika dhabihu za madharau. Hivyo ndio Mungu amekudharau. Ndio ametuambia leo, nitawalaani pamoja.
Kwa nini tunashika?
Dhabihu zenu.
Nitawalaani pamoja na dhabihu zenu, kwa sababu kile mnanitolea na mnamwagilia madhabahu yangu machozi hakina faida yoyote katika ufalme wa Mungu.
Na dhabihu zenu na sadaka na sadaka. Ndio. Ndio.
Haleluya. That is to mean hakijakubalika kwa madhabahu.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa uinue hivi na uwezi rudisha tu, watu wameona umeinua.
Ndio.
Tukikuja kuleta hapa kwa jodo uweke uone ni 1,000, Mungu acoka atakuona
Akaira.
akarĩgĩra kĩo
Kĩoro. Akaira biũ.
juu sasa unashindwa mũndũ uma mwerũ akaira. Kama ulikuwa mweupe unakuwa mweupe.
Mweusi.
Juu sasa sijui ni shetani gani amekushika, umeingia mfuko ya madhao na ulikuwa ya mafifta baada hii.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini hivyo hivyo umedharau Mungu na dhabihu zako, nasema hivyo hivyo ndio amekudharau, na hivyo hivyo ndio amelaani mambo yako na kazi ya mikono yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo usiwe unajiuliza mbona tunalipwa mshahara, hata uongezewe iende 100,000 na utakuwa mwaminifu kwa Jehova, bado kiboko ni ile ile.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ambia mwenzako kiboko ni ile ile.
Kiboko ni ile ile.
Hata upewe milioni 1 kiboko ni ile ile, na utakosa kuwa mwaminifu kwa Mungu, bado kiboko ni hiyo hiyo.
Ndio. Ni ile ile. Ndio. Ndio.
Utaipata hivi one week kisha huna kitu, huna kitu.
Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia leo, ikiwa wewe umekuwa mtu wa kuwekea Mungu limitation, wangapi tunaelewana?
Kuanzia leo. Ndio. Tunaelewa.
Nimekuambia na kufundisha jinsi ya kutafuta baraka za Mungu.
Ndio.
Wacha kushinda ukisema hubarikiwi, na uko kwa madhabahu watu wanabarikiwa.
Ndio. Yes.
Naona kama dada huyu ametoa after 45 years ndio anapata mtoto, na si ati hajajaribu, ameishi kujaribu, lakini after 45 years maybe ukiangalia kuna kitu hufurahisha Mungu kwake.
Thank you, Jesus. Ndio.
Ambia mwenza, ulize mwenzako, ni nini inaweza kutetea kwa Mungu?
Ni nini inaweza kukutetea kwa Mungu?
Geukia mwenzako, muulize hivyo, niki kingĩgũtetera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki?
Ni nini? Niki kingĩgũtetera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki?
Ni nini unafanyaga Mungu kinaweza kutetea?
Ndio.
Ati unaweza simamisha hivi kwa Mungu, mwambie Mungu, ninakutolea dhabihu zinakubalika kwa madhabahu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo tubadilike, tubadilike.
Kuanzia leo tubadilike. Ndio.
Badilisha mienendo yako kuhusu mambo ya matoleo, ikiwa unataka baraka za Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama umezoea kutoa hamsini, wachana na hiyo. Kama umezoea mafao, wachana na hiyo.
Wachana na hiyo. Wachana na hiyo.
Haleluya.
Amen.
Tolea Mungu dhabihu ambayo inakubalika.
Ndio.
Hiyo ni zaka ama sadaka.
Ndio.
Haleluya. Kwa hivyo usitoe tu ndio utoe.
Amen. Ndio.
Tolea Mungu ukijua vile unafanya.
Ndio.
Na ukitaka kujua Mungu anakuanga anapendezwa na matoleo.
Yes.
Siku moja Yesu alipokuwa anafundisha kwa sinagogi, alikuwa juu ya madhabahu.
Ndio. Ndio.
Chondo zilikuwa chini ya madhabahu.
Ndio.
Matatu matoleo ilifika kutolewa, alishuka kwa madhabahu, akakaribia chondo, akaanza kutazama vile watu wanatoa.
Ndio. Yes.
Akaona huyu ametoa hivyo, huyu ametoa hivyo.
Ndio.
Mama mmoja akakuja na macoins, ilikuwa inaitwa kitabu hiyo, akatoa.
Yes. Ndio.
Alisimamisha watu kutoa, akasema huyu ndiye ameniguza na dhabihu yake.
Amen.
Wangapi wamesoma hapo? Huyu ndiye ameniguza na dhabihu yake.
Ndio.
Wengine mnatoa na madharau, ndiye aliwaambia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo usitolee Mungu dhabihu za madharau kwa madhabahu.
Ndio.
Tolea Mungu dhabihu ambao unajua hii itafanya kitu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna.
Ndicho. Amen.
Haleluya.
Amen.
Galatia 6 mstari wa 7.
Ndio.
Apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna.
Ndio. Ndio.
Huwezi panda 50 uvune 100.
Ndio. Hawezi.
Unapanda 50 vuna hiyo hiyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukipanda 100 vuna hiyo hiyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi tunaelewana?
Tunaelewana.
Geukie mwenzako mwambie apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna.
Apandacho mwanadamu ndicho utavuna.
Mrudilie mwambie, na kile umepanda ndicho utavuna.
Yes. Na kile umepanda ndicho utavuna.
Kile umezoea kupanda usifikirie kitakuja kingine.
Kile umezoea. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Take this one. Hauwezi meza avocado utapiga mayai.
Ndio.
Hakuna.
Haiwezekani.
Ulimeza avocado, utapiga avocado. Haleluya.
Amen.
Ulikula mandizi, utapiga mandizi.
Ndio.
Amen.
Amen.
You don't expect vile vitu upokee vitu ambazo hujapanda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jaribu gani mbona yule na mtu na serious? Hebu pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Kushika neno.
Ama nikusikiliza?
Ndio.
Nikurikĩria.
Rikiria biũ.
Niguo.
Juu sitaki tu message za yote bazare kitarathimagwo rũciũ kau ka message kangĩ. Sasa nawaandikia kuanzia Sunday.
Ndio.
Wale wanauliza ndio nawaambia jiite mkutano na ndirari ũndũ ũngĩ.
Tafakari hayo.
Kana ngakwandĩkĩra tafakari ya baku.
Ndio.
Haleluya. Na ũkĩmwĩra ũngĩ atĩ John, mimi nimekufundisha ni nini inazuia kubarikiwa. Ni wewe ujiite mkutano ujue ni wapi mnakosea na Mungu.
Umekosa shida. Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuingie Malaki hiyo 3. Soma kidogo hapo.
Acha kwanza tuingie hapo Wagalatia 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi,
Mutikaheneke. Mungu Ngai ndahenekaga.
kwa kuwa chochote apandacho mtu
Tondu kĩrĩa gĩothe mũndũ ahandaga
ndicho atakachovuna.
kĩu nĩkĩo arĩgethaga. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nimekuambia hivyo.
Ndio.
Kile unapanda kwa madhabahu, wacha kushinda ukitetesha Mungu.
Ndio. Ndio.
Jua hiyo hiyo ndio utavuna.
Ndio.
Haleluya. Kwa hivyo ikiwa unataka kuvuna zaidi, panda zaidi.
Amen. Ndio. Panda zaidi.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa unataka kuvuna chache, panda chache.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Narudia tena.
Ndio.
Ikiwa unataka utajiri wa Jehova, basi panda zaidi, uvune zaidi.
Ndio. Panda zaidi. Ndio.
Ikiwa unapanda chache, basi panda chache, utavuna chache.
Ndio. Panda Ndio.
Maana neno linatuambia, na ilianza vizuri sana.
Yes. Ndio.
Mungu hadanganyiki wala Mungu hadhihakiwi.
Ndio.
Apandacho mwanadamu ndicho atavuna.
Ndio.
Kwa hivyo kile unapanda kwa madhabahu hii ndicho utakuwa unavuna.
Yes. Yes. Amen.
Tumesikizana sasa?
Ndio.
Sasa hakuna maswali ingine ya nini sibarikiwi.
Ndio.
Hakuna message ingine sasa.
Ndio.
Sasa ushike hapo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi unapanda kunaenda aje.
Ndio.
Hiyo inatangwa spirit za revenge. Na ni lazima ziamuke.
Ndio. Yes.
Maana shetani hataki ubarikiwe.
Spirit of revenge.
Wewe na unakimbizana na hiyo spirit.
Ndio.
Unakaa vile imekuweka.
Ndio.
Kuna watu wako hapo waliniuliza swali na Mungu akanipatia neno, nimelifundisha, nimelitengeneza, nitalifundisha mwanzo wa mwezi wa 11.
Ndio.
The spirit of revenge.
Yes.
Vile inafanya kazi, inavunja watu moyo sana.
Ndio. Ndio.
Lakini hautakiwi kukomeshwa na hiyo spirit. Lazima wewe uikomeshe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana hiyo ni spirit ya kuzimu imetumwa. Hii si wachawi.
Ndio.
Haleluya. Hiyo sio wachawi.
Amen.
Hiyo ni pepo ya kuzimu imetumwa.
Amen. Ndio.
Ikuje ikuwekee mambo mabaya.
Ndio.
Unatoa unagojeka.
Ndio.
Unatoa biashara inaisha.
Ndio.
Unatoa kazi inaisha.
Ndio.
Katana na hiyo pepo. Pigana na hiyo pepo ishinde wewe.
Katana nayo. Ndio.
Usikubali ikushinde.
Ndio.
Maana hiyo ni mipango ya shetani.
Ndio.
Hataki ubarikiwe.
Ndio.
Sasa nakuinulia hiyo maroho.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ukikubali kushindwa na hiyo, uachane na kutolea Mungu, uachane na kazi ya Mungu, hapo shetani amekushinda, na hapo ndio vita yako na Mungu itaanzia.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haya, twende sasa Mariko. Sasa sio Mariko, Malaki.
Hagai ama
Marakaika.
Tuanza twende Malaki, tutarudi na Hagai. Malaki 3 mstari wa 6, anza 6, usome huko chini, ni mbali sana.
Malaki 3 verse 6. Mimi Bwana sibadiliki.
Yes.
Kwa hiyo ninyi enyi uzao wa Yakobo hamjaangamizwa.
Kwa nini Mungu anasema mimi sibadiliki?
Ndio.
Ilikuwa siku moja, hii neno ni vitabu za manabii, na ndio hiyo neno nabii huyo akatumwa aende akaongee na Waisraeli.
Ndio.
Walikuwa na maswali kama ile wewe umekuwa ukijiuliza.
Ndio.
Kwa nini haubarikiwi? Kwa nini hauendelei?
Yes. Ndio.
Kwa nini hutokangi mahali huko? Ni kama ulifungwa hapo.
Ndio. Ndio.
Akatumwa akaenda akawaambia, mimi sibadiliki.
Aha. Yes.
Kwa nini awaambie sibadiliki?
Ndio.
Kwa sababu kitambo kile ukirudi nyuma alikuwa amewaambia, na ninawapenda, nilifanya watoto wangu, na nyinyi kama mimi nikawa baba yenu, mkiwa waaminifu kwangu, mimi nitatembea na nyinyi, nitawabariki, mtakuzwa mkubwa, mtainuliwa na mifugo, mtainuliwa na mashamba, mtainuliwa kwa ngano, mtainuliwa kwa njia mingi.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Lakini walikuja wakaachana na Mungu, wakaacha kuwa waaminifu kwa Bwana.
Aha. Ndio.
Ndio maana Yes.
Akawaambia, mimi sibadiliki, mimi ni ule ule ambaye nilikuahidi kazi, ambaye nilikuahidi biashara, ambaye nilikuahidi ndoa, nilikuahidi gari, nilikuahidi finances.
Ndio. Mimi ni ule. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Mimi sibadiliki, niko tayari kutimiza.
Sibadiliki. Ndio.
Lakini je, wewe ulibadilika ukaniacha?
Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Sasa akawatumania akawaambia, mimi ni ule ule Jehova ambaye niliwaahidi, mimi sibadiliki.
Yes. Yule yule. Ndio. Sibadiliki.
Tuendelee.
Verse 7. Tangu wakati wa baba zenu
Tangu wakati ndio nimewambia kitabu, Mungu akawaambia, niko tayari kuwabariki mkinitii, mtakula mema ya dunia.
mmegeukia mbali na amri zangu ninyi,
Mmegeuka, yani mmeacha amri zangu.
nanyi hamkuzishika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi.
Nirudieni mimi. Ambie mwenzako there is still a chance.
There is still a time.
Geukie mwenzako mwambie there is still a chance.
Bado kuna nafasi.
Bado kuna nafasi ya kurudia Mungu, sio kwa wokovu na dhabihu zako.
Bado kuna nafasi. Ndio. Ndio. Ndio.
Bado kuna nafasi ya kuwa mwaminifu kwa Jehova.
Bado kuna nafasi. Ndio.
Bado kuna nafasi ya kutolea Mungu dhabihu ambazo zinakubalika, zinafanya upate kibali mbele ya ufalme wa Jehova, mbele ya kiti cha enzi.
Bado kuna nafasi. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
There is still a chance.
There is still a chance.
Ambia mwenzako there is still a chance.
There is still a chance.
Ndio maana nawaambia Waisraeli, ndio maana bado hamjaisha, kwa sababu bado kuna nafasi ya kubadilika na kunirudia na kuwa waaminifu kwangu.
Ndio. Ndio. Bado kuna nafasi ya kubadilika, ya kunirudia. Ndio.
Bado kuna nafasi ya kurudi kutolea Mungu zaka zako na dhabihu ambazo zitafanya ukubalike kwenye kiti cha enzi.
Bado kuna nafasi ya kutolea Mungu. Ndio. Ndio. Kubalike kwenye kiti cha enzi.
Geukia mwenzako mwambie there is still a time.
There is still a There is still a chance.
There is still a time and there is still a chance.
There is still a chance.
Hallelujah.
Amen. Thank you, Jesus.
Lakini mnauliza,
Na nyinyi mnauliza,
tutarudi kwa namna gani?
tutakurudia namna gani?
Verse 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Mwanadamu atamwibia Mungu?
Hata hivyo mnaniibia mimi.
Hata hivyo nyinyi mnaniuliza maswali mengi, lakini mnaniibia.
Ndio.
Lakini mnauliza, tunakuibia kwa namna gani?
Lakini mnaniuliza tunakuibia kwa njia gani? Sasa there's a conversation between God and Israel, ya kwamba wanamuuliza maswali, wewe umekosa kutubariki na unatuambia tunakuibia, tunakuibia namna gani?
Ndio. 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 Yes.
Naye akawajibu akawaambia,
Ehe.
Mnaniibia zaka na dhabihu,
mnaniibia zaka na dhabihu, mnaniibia sadaka na fungu la kumi.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
mko chini ya laana,
Mko chini. Imerudia tena toka pili imekuja 3. Mko chini ya laana kwa sababu mnaninyang'anya, kwa sababu mnaniibia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
ninyi taifa lote, kwa sababu mnaniibia mimi.
Nyinyi taifa lote, kwa sababu mnaniibia.
Verse 10. Leteni zaka kamili ghalani.
Kamili, what does that mean? Neno linachaguliwa word by word.
Ndio.
Amen.
Amen.
Leteni ghala kamili. Ghala kamili ni kumaanisha nini? Dhabihu kamili ni kama hivyo nakwambia, wewe uko na uwezo wa kutolea Mungu hata sadaka ya 1000, sadaka ya 500, sadaka ya 200, lakini wewe kile unaona naweza tolea Mungu ni 50, ni 100.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Sasa ndio nasema leteni ghala kamili, tena zaka zenu na dhabihu zenu, kama ni fungu la kumi.
Leteni. Ndio. Ndio.
Kuna watu wanatumiaga ujanja.
Ndio.
Ambia mwenzako wacha ujanja kwa Mungu.
Wacha ujanja kwa Mungu.
Tomoge hivi
Wacha ujanja kwa Mungu.
Salimia mwenzako mwambie wacha ujanja kwa Mungu.
Wacha ujanja kwa Mungu.
Mwambie Mungu ni mjanja kukuliko.
Mungu ni mjanja kukuliko.
Ageukie huyo wako nyuma.
Yes.
Kuna watu naona mundu atakoreria wehere hau.
Ndio.
Ciona no kone gutunyaga muthuri.
Mungu ni mjanja kukuliko.
Haleluya. Kama mtu akuongelesha toka hapo.
Amen. Ndio.
Ambia sasa akutafutie kitu kingine.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Rudia tena.
Verse 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Mwanadamu atamwibia Mungu?
Hata hivyo mnaniibia mimi.
Hata hivyo mnaniibia.
Lakini mnauliza, tutakuibia kwa namna gani?
Lakini mnauliza, tunakuibia namna gani?
Mungu anajibu, mnaniibia zaka na dhabihu.
Mnaniibia zaka na dhabihu.
Kwa hiyo mko chini ya laana.
Watu wengine nilikuwa nasema wako na ujanja. Mtu amepata, kama dada mwingine hapa niliambia,
Sitaki kusema ni wapi, lakini sasa kusema ni wapi. Sione kama ni yeye naongea juu yake. Juu ako hapa lakini ni wana huku. Huku ukienda Thika Road.
Thika.
Amen.
Amen.
Mungu akamwahidi hapa atakuja kupokea nearly 500,000. Hata si kama mwezi iliisha, wakacheza dili ya shamba akapokea 550.
Wow.
Akapokea. Hata ushuhuda hakuna, ndakamenya na indo. Na nilijua watu wengi wamepokea financial breakthrough hawashuhudii. Ndio pesa asijue kuna indo iroka. Hebu tuinue mikono, na ukidanganya wewe ni wa shetani, Mungu anakuona. Mungu alikuahidi financial breakthrough na umeshuhudia, inua mkono juu.
Inua.
Haya, wale hawajawahi shuhudia, inua mkono juu. Na Mungu anakuona, ukikudanganya wewe ni wa shetani. Inua vizuri hivi
Inua mkono vizuri.
hivi hivi. Hata vita ile Mungu abariki kwa kuongea ukweli. Tondu mutirenda mumenyeke Josephat. Ke kanyamu garoki.
Karokire.
Rĩu gasadaka gagathiĩ atĩa?
Agathiĩ ũguo.
Haleluya.
Amen.
Ngai nĩ mwega.
Amen.
Na hivyo hivyo unakausha wachungaji wa Mungu, hivyo ndio utakauka.
Wow.
Aya, wacha mimi niwaambie ukweli. Hiyo ni mishahara yetu.
Ndio.
Lakini hakuna Mungu mzee Josephat anatokaga juu anakuja kukula. Ate ba ndoka mwathani nengera indo ciakwa. Hakuna.
Hakuna.
Nĩ ithuĩ tũrĩaga. Sasa ici nini wanaisha ni kuria.
Ni kweli.
Hakuna mtu mwingine, lakini wacha nikuambie ushike hii leo.
Ndio.
Sijui kama tutaweza kusoma hapo juu ya masaa. Ni parefu sana. Hapo ndio utakuta mishahara ya wachungaji iko hapo.
Ndio.
Hesabu 18 mstari wa 22 mpaka 32 iko hapo. Vizuri sana, inaelezea vizuri sana. Nyinyi wachungaji mkipokea zaka zile nimewapea kwa madhabahu, kisha nyinyi mnitolee fungu la kumi lililo safi ambalo halina dosari.
Ndio.
Dosari ni kuga ona shilingi ndikage. Mlitumie kwa kuhani wangu mkuu, kisha kitakachobaki ni mshahara wenu na watoto wenu.
Ndio. Amen.
Ndio nimesema kausha wachungaji na wewe ukauke. Haleluya.
Amen.
Ateithia na kĩratũ gĩikaire ũũ, wewe ũgũthiĩ na silipa.
Oh.
Haya, niĩ ndĩrera andũ mũgo ũmũthĩ. Mimi nawaambia ukweli.
Ndio.
Haya, mimi nawaambia ukweli.
Niguo.
Ukweli ambaye naweza simamisha mbele za Mungu.
Ndio.
Hiyo ni mshahara unatunyima. Haleluya.
Amen.
Tinie toka gũkũ na ihoti ciamani ihe gũkũ. Wewe ũgũthiĩ na cati njarũku. Si ati na walaani, hivyo ndio iko. Hivyo ndio iko. Anasema vizuri sana. Ndio kana tuguthoma. Hebu soma kwa bio bio.
Hesabu
Na usome ile Biblia inaongea Kiswahili mzuri.
Hesabu 18
18 anza 22.
22.
Sikiliza hapo.
21 inasema,
Na kama kuna mchungaji wenu kabla ukuje Jesus Winner alikwambia ehe kama kahenga yoka kuria, aliwadanganya. Mungu akujaki. Tukikula yeye anashiba.
Amen.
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 Ehe.
21 inasema, na wana wa Walawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao.
Wana wa Walawi, wachungaji ndio Walawi. Wachungaji hawakuwa wagawe kitu chochote. Waisraeli walipewa mashamba, wakapewa nini, wao wakaambiwa mtakula kwa hawa. Hamna mutire na iga.
Mm.
Ehe.
Nimewapa zaka yote katika Israeli
Nipe zaka yote, fungu zote za kumi, sadaka zote nimewapa.
Ndio.
Ehe.
kuwa urithi wao,
Kule urithi wao.
Ndio.
badala ya huo utumishi
Ehe.
wautumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania.
Hebu rudia vizuri.
Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ama hapo inasema aje?
Tukiwa.
Ninawapa Walawi zaka yote katika Israeli kama urithi wao kuwa kama malipo.
Hiyo ni njega. Hebu nisome hii hapo. Inaongea mshahara. Haya. 18 21. Kuhusu Walawi hao nimewapa zaka zote ambazo Waisraeli hunitolea kuwa urithi wao.
Ndio. Ndio.
Haya yatakuwa malipo yao kwa huduma wanayotoka katika kulitunza hema langu la mkutano.
Ndio.
Malipo ni nini? Mshahara.
Amen.
Haya yatakuwa malipo yao kwa huduma wanaotoa katika kulitunza hema langu la mkutano.
Ndio.
Na tangu sasa watu wengi wa Israeli wasikaribie hema la mkutano, wasije wakatenda dhambi na kujiletea kifo.
Ndio.
Haya, nisome 25. Kisha Mwenyezi Mungu alimwambia Mose, tena utawaambia Walawi maagizo yafuatayo: wakati mtakapopokea zaka ambayo Mwenyezi Mungu amewapa kutoka kwa Waisraeli iwe urithi wenu, mtanitolea mimi Mwenyezi Mungu sehemu moja ya 10 ya zaka hiyo, fungu la 10 kwa matoleo ile nyinyi huwa mnatoa.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Zaka hiyo, sehemu moja ya 10 ya zaka hiyo. 27. Sadaka hii yenu itakubaliwa kuwa kama malimbuko ya nafaka au kama zabibu anazomtolea mkulima. Kwa hivyo sisi pia hatufai kukula fungu la 10 ambalo za zaka zile nyinyi mnatoa. Tukikula pia sisi tumelaaniwa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haya, kama zabibu mnazotolea kwa mkulima, basi ndivyo mtakavyomtolea mimi Mwenyezi Mungu sadaka za zaka mtakazopokea kutoka kwa Waisraeli. Zaka hiyo mtakayonitolea mimi Mwenyezi Mungu mtampa kuhani Haruni. Kutokana na matoleo yote mtakayopokea, mtamtolea Mwenyezi Mungu zaka ya sehemu iliyo bora kuliko zote na takatifu. Kwa hiyo utawaambia mkishanitolea, sikia hapo sasa, mwalikia kudutira, mkishanitolea sehemu bora kuliko zote, sehemu itakayobakia itakuwa yenu kama ilivyo kama mkulima ambaye huchukua kinachobaki baada ya kutoa sadaka zake za mazao ya kwanza na nafaka ya zabibu. Nyinyi mtakula, oi, mtuge kulia. Nyinyi mtakula kilichotolewa mkiwa mahali popote pamoja na jamaa zenu, maana ni ujira. Ujira ni nini? Maana ni ujira wenu kwa sababu ya huduma yenu katika hema la mkutano. Niachie hapo, utaendelea mbele. Ni mshahara, ni mshahara wetu.
Ni mshahara. Ndio.
Kwa hivyo usifikirie ni Mungu atugagira Ngai agoka rũciũ mande akaria.
Hapana.
Lakini wacha nikwambie, usipotolea Mungu kilicho chake, ukifikiria hutaki kuona mchungaji na suti, hutaki kuona mchungaji na kiatu, ugutura na mathina, utaishi na umaskini, utaishi na mashida.
Ndio. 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 Umaskini. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Usikuje ukaonea madhabahu wivu. Geukia mwenzako mwambie hivyo.
Yes.
Ndio kwa mwene, usikuje ukaonea madhabahu wivu.
Usisikie.
Maana hiyo mambo unaongea ama kunena itakukula wewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee mbele. Sasa tumetoka, umejua hivyo. Kama kuna mtu alikuambia ni Mungu anakujaga kukula wakiwa na Yesu, na Mtakatifu anashika na wapea, ulidanganywa. Tuendelee.
Tunarudi Malachi 3 verse 10. Leteni zaka kamili ghalani.
Kamili ni kumaanisha hivi, nilikuwa hapo nikisema.
Ndio.
Sasa nikakuta kile ametuma, nikamuuliza hii ndio ulipokea? Hapana. Hiyo nimetoa kama takushikilia kazi ya Mungu. Unaona ule ndio mabwana ujaji. Hata hataki kusema ni fungu. Kushikilia kazi ya Mungu.
Ya Mungu.
Mimi nikaachana na yeye. Saa hii mambo yake nikimwangalia si vile ilikuwa. Amen.
Amen.
Hata nilikuja kugundua wengine hapa tunabarikiwa kwa sababu tuko kwa neema. Tuifuline. Si ati kwamba sisi ni waaminifu kwa Mungu.
Ndio.
Ni neema. Ambia mwenzako ni neema.
Ni kwa neema.
Inafanya ubarikiwe.
Ndio.
Si kwamba wewe ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unabarikiwa kwa sababu ya neema. Kuna watu hukulia neema.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na ndio juzi Mungu atafundisha neno akatuambia, tembea na watu wenye neema. Tembea na watu wako na maono.
Ndio.
Amen.
Amen.
Maana utakulia.
Ndio.
Unaweza kuwa wewe ungebarikiwa Jesus Winner.
Ndio.
Lakini tumeingia Jesus Winner.
Ndio.
Umebarikiwa.
Amen.
Maybe kwani mmezaliwa watu wa mashida, watu walilaaniwa, watu walitupwa, lakini ulipoingia kwa neema, ukainuliwa.
Ndio. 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 Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako unakulia neema.
Unakulia neema.
Lakini usiache kukulia neema, kulia haki.
Kulia haki.
Halo.
Amen.
Kuna kukulia haki na kukulia neema.
Ndio. Ndio.
Neema
Everyone.
Amen.
Hata mchawi akiingia Jesus Winner anabarikiwa.
Amen.
Ni neema.
Ndio.
Lakini kuna kukulia haki.
Ndio.
Uliza mwenzako, wewe unakuliaga haki?
Wewe unakuliaga haki.
Ya haki inatunzika, lakini ya neema inachomokaga.
Ndio.
Tumeelewa? Ya haki inakawia na inafanya uinuliwe, lakini ya neema inaweza kuisha.
Ndio.
Neema huisha.
Neema huisha.
Wangapi wanajua hivyo? Neema inaisha, lakini haki haiwezi isha.
Inaisha. Ndio.
Wangapi amenielewa? Nirudie tena. Geukia sasa mwenzako, okorwo ndarajigua nĩ gũkũ igũrũ. Mwambie usikulie neema sana, kubali kukulia haki.
Usikulie neema sana. Kubali kukulia haki.
Amen.
Amen.
Haki ni kwamba, je, wewe uko na haki mbele ya Mungu kubarikiwa?
Ndio.
Unaweza piga magoti uambie Mungu, niko na haki mbele yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapotazama haki, lazima akubariki, lazima akuinue.
Ndio. Amen. Lazima.
Ndio nimesema tuache sana kukulia neema, tukulie haki.
Ndio. Haki. Haki.
Uwe mwaminifu kwa Mungu, kulia haki yako.
Ndio. Kulia haki yako.
Hata unapoombea biashara ya Bwana, hii biashara ni yetu na wewe.
Ndio. Ndio.
Tangu niiweke sijawahi kula fungu lako la kumi.
Yes.
Ninasimamisha hiyo mbele yako.
Ndio.
Ona uachilie biashara yangu ianguke.
Ndio.
Mimi uliza Mungu maswali.
Ndio.
Neno limetuambia na Mungu haulizagwi maswali, lakini saa ingine tunamuuliza.
Yes.
Amen.
Amen.
Mimi nikiona mambo yangu inaenda kombo kidogo, nione shetani anataka kuingia kwa kanisa, lazima niulize Mungu, ni wapi nimeenda kombo, niambie.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Maana mimi nina haki mbele yako kwamba mimi sikuli dhabihu yako, sikuli fungu lako la kumi, sikuli zaka yako.
Niko na haki. Ndio. Ndio. Ndio.
Ni wapi nimeenda kombo?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hiyo unaweza kuta ni shetani alikuwa anaingiza mkono, anachomoaga hiyo mkono mbio, maana nakulia Ambia mwenzako kulia haki kuliko neema.
Ndio. Haki. Kulia haki Kuliko neema.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee mbele.
Ili kuwe na chakula katika nyumba yangu.
Ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Chakula ni ya nini?
Ya kukuliwa.
Ni ya kukuli?
Ya kukuliwa.
Tina indo ici na ithuĩ. Ambia mwenzako na wachungaji
Na wachungaji.
Na mabibi za wachungaji.
Na mabibi za wachungaji.
Mũtirarianĩrĩra na mabibi za wachungaji na watoto wa wachungaji.
Na mabibi za Na watoto wa wachungaji.
Msalimie hivi, mshike mkono, mwambie watakula upende usipende,
Watakula upende usipende.
Watanona upende usipende,
Watanona upende usipende.
Marĩthiginaga nĩ maguta wende ndwende.
Wende kana ndwende.
Iko hivyo, Ni neno, sio mimi.
Ndio. Ni neno. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Uwe na chakula kingi, manabii wangu wasiwe na njaa, maana madhabahu ikiwa na njaa, wewe uko na njaa.
Ndio. Yes.
Haleluya. Wachungaji wakiwa na njaa, wewe uko na njaa times 10.
Ndio.
Hivyo ndio inakuwaga. Tukivaa makoti zimechomeka, wewe si utavaa ni gani?
Ndio.
Utakalinganisha za Gikomba ũtũre ũthĩnagia atumia. Woire mũbuto na kũrĩa rũĩ-inĩ wa mburaki, rĩu ũretha igoti rĩa mburaki, na nĩ mburaki nĩ karata bote ũgakora yũranĩtwo ta thĩ na igũrũ. Ambia mwenzako, ukitaka kuwa smart, tolee Mungu, Kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Ukitaka kuwa smart, tolee Mungu. Kulia haki.
Mwambie ukitaka kukula bila kukopakopa.
Ndio.
Najua kuna dada alishuhudia ushuhuda mzuri sana hapa juzi, akasema saa hii mimi naweza toka kwangu niende ninunue mkate siagi, niende nikule pole pole, tondu tiguo kware mbere ĩyo nĩ athiĩ nduka akore gĩtutu kĩa andũ hau aikare na thutha tondũ nĩ wa gũko andũ mathonge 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 na andũ a nduka me matharau maingĩ. Wangapi wako na duka hapa? Ambia mwenzako achaga madharau.
Wachaka madharau.
Gũtirĩ andũ me matharau ta andũ a nduka na andũ a mbucĩrĩ. Hata mmoja nilimwambia tia guo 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 jua nilizoea na kuota na thaa icio nĩ ndathimirwo he handũ ngwĩrire rĩu ndĩrenda ngũrĩre family coma tũgũkiza na rĩkwĩngĩ na gũtherũkie maone ona ndĩ mũndũrũme nyũmba Ngai nĩ mwega.
Amen.
Kufika tu kwa bucĩrĩ hivi ngĩona oya gahiga ga kuota akagũthithagia o kawaida ndĩmũratiga wana kĩra kĩra ũmũthĩ madharau. Wengine sasa wa vitabu wa maduka, juu anajua ile wa kukopa.
Ndio.
Wathi gukuhĩrĩria ibuku na rĩkahumbũrio. Kaje kwa nyina Nyambura mweri 20 ũkamera ndagĩkira mweri 20 wĩna 40, wĩna 30, wĩna mĩgate ĩtatũ ĩtarĩ hĩtu. Mwana nĩ arakuire chips haha na mandathi madharau. Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako ukitaka kuondokea hiyo maisha, kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Ukitaka kuondokea Kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Tolea Mungu sadaka zako na dhabihu zako vile inavyotakikana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wacha ujanja kwa Mungu.
Ndio.
Tumebarikiwa na 10,000, unatolea Mungu 2,000 badala ya 1,000. Hii ujanja itakumaliza.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ehe, tuendelee. Nataka niende nikimalizia.
Amen.
Nijaribuni katika hili,
Na tena Mungu anatuambia, ikiwa mnataka kujua mimi ni Mungu ambaye ninayebariki, nijaribuni namna hii.
Ndio. Ndio.
Nijaribuni kwa zaka ambazo zinafanya mkubalike kwa madhabahu na mkubalike mbele uso wangu.
Yes. Ndio.
Kisha nitoleeni, msiniibie sadaka zangu, msiniibie fungu zangu za kumi.
Ndio. Msiniibie.
Basi nijaribuni namna hii.
Ndio.
Na kafanya nini?
nanyi muone kama sitawafungulia
Nami muone kama sitawafungulia milango na madirisha ya mbinguni, nimimine baraka zangu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka nyingi
Niwamwagie baraka
mpaka mkose nafasi ya kutosha.
mpaka mkose nafasi ya kutosha. Ukitaka kujua baraka zinakosaga nafasi, enda usome kitabu ya Mwanzo kuhusu Abrahamu na Loti. Walikuja Githunguri kama hii Kiambu County, wakabarikiwa, wakapata mifugo, ikakosa mahali ya kukaa, mpaka watu wanalalamika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mawafanyikazi wakaanza vita, basi wakaambiana, wewe niache Kiambu County, enda Kericho County, ndio mahali yako itoshee huko.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ukitaka kujua Mungu ubariki watu, soma hiyo neno umalizie.
Ndio.
Na Abrahamu alikuwa mtu tajiri.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa mtu tajiri.
Ndio.
Ukisikia Biblia ikisema mtu tajiri, ni tajiri, si mchezo.
Ndio.
Ukisikia Ayubu akiambiwa na utajiri wake wote ukarudi double double, ni utajiri haingetoshea Kiambu County.
Ndio.
Sasa nasema nijaribuni namna hiyo, muone kama sitafungua milango na madirisha, nimwagilie baraka.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hii uko naye ni shadow.
Ndio.
Ambia mwenzako hiyo biashara unaonaga uko mbele sana ni shadow.
Hiyo kabiashara ni shadow.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie hiyo kagari unaonaga umefaulu sana, Unaweza pata zaidi ya hiyo.
Kagari ni shadow. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka za Mungu hazina kipimo, lakini sisi tunaziweka kipimo.
Ndio.
Baraka za Mungu hazina limitation, lakini sisi tunajiwekea limitation.
Hazina Ndio.
Kwa hivyo kuanzia leo, tolea Mungu limitation, tolea Mungu dhabihu ambazo zinatakikana, tolea Mungu sadaka ambazo zitafanya upate kibali, uondolewe laana, uondolewe mafi, uondolewe limitation, uinuliwe.
Kuanzia leo, Tolea Mungu Ndio. Ndio. Yes. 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 Uinuliwe.
Ambia mwenzako si hatuwezi barikiwa.
Si hatuwezi barikiwa.
Wachana sasa na wachawi.
Wachana na wachawi.
Wachawi hawezi kufunga, hawezi wakakumaliza.
Wachawi hawezi Ndio.
Tulikuweko, wakisema hatutaacha pombe.
Tulikuweko. Yes.
Niliacha pombe na hubiria Jehova.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako wachawi si kitu.
Ndio.
Toro komete na wachawi.
Ndio.
Shughulikia Jehova.
Shughulikia Jehova.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha ilikuwa imeinuka, wakasema kwetu hatuna mahali tunaenda.
Ndio. Ndio.
Sasa tumeinuliwa, sasa tumebarikiwa.
Sasa tumeinuliwa. Tumebarikiwa.
Mbaya ni Jehova.
Ndio. Thank you Jesus.
Huyo mbaya ni Jehova.
Ndio.
Huyo usipokaa na yeye vizuri, utakuwa kama Lazaro.
Ndio.
Wewe umeokoka, mbinguni utaenda, hata hakuna mahali ya kukaa. Naenda kulalia kifua ya Ibrahimu. Niĩ gĩakwa gũtirĩ mũndũ ũgakomera. Ngai nĩ mwega.
Umekataa.
Mimi yangu hakuna mtu atalalia.
Ndio.
Tengeneza yako hapa.
Ndio.
Ukiwa mwenzako, ambia mwenzako tengeneza nyumba yako hapa.
Tengeneza nyumba yako Kaa na Mungu vizuri.
Kaa na Mungu vizuri. Tolea Mungu vizuri.
Tolea Mungu vizuri.
Tengeneza mahali pazuri.
Tengeneza mahali pazuri.
Wacha niwaambie. Mbinguni utaingia, ambia mwenzako mbinguni utaingia.
Mbinguni utaingia.
Lakini ndatibedi unaenda wapi?
Lakini ila depend unaingia wapi?
Kuna watu wanaenda mbinguni, hakuna nyumba. Utakaa huko kwa kiwanja. Wengine tunaenda mbinguni, utakuwa unaambiwa Mungu anaonekaniaga Isiolo, Kiambu County.
Ndio.
Lakini kuna wale
Kama wanajua kutumikia Mungu na mali zao, wamekaa na utakatifu, watakuwa naona Mungu ndio huyu hapa.
Ndio. Ndio. Ndio huyu.
No wewe iguru, no wira gwakoragwo Naivasha Kinungi.
Naivasha.
Ni mwega.
Amen.
Homa Bay.
Ni kweli. Jijengee, ambia mwenzako jijengee saa hii uko uhai.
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 Usiende kulalia vifua za wengine.
Ndio.
Jijengee uko uhai.
Lalia yako.
Usukume hiyo kifo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nginya ũkorage rũgano ĩtagwo eulogy.
Amen.
Eulogy inasomwa na dakika moja inaisha. Wewe unashindwa kwani ni mwana ũgũthikagwo na ni mtu mzima. Hallelujah.
Amen.
Jitengenezee baraka zako duniani.
Jitengenezee.
Hata kayoro kaworo tega corona sama.
Niguo.
Akaenda USA, akaanzia chama huko. Akatoka hapo akaenda Russia, akasomea jeshi huko.
Russia.
Akatoka hapo akaenda India kusomea madawa ya miti. Akatoka hapo Yani karugano kena sabadu marathikiria makweli njamba ndathi no tikadaika igĩrĩ.
Akaenda Germany. Nĩ ndathi.
Alizaliwa Githunguri, kasomea ĩtagwo atĩa karĩ rũgongo Mukoe,
Mukua. Mukua.
Mukua, Mukua, Mukoe, kasomea Mukua, akaingia Mukua secondary, akaolewa hapa karibu na Deri, akakufia Mukoe. Rũgano rũgathira ũguo. Ĩno ũcio mũriganĩtie maria karũgano gaku.
Eheria karũgano gaku.
Tuendelee.
Hiyo imeisha. Hiyo imefika.
Imeisha. Haleluya. Sitaki tusome ingine, masaa imeenda sana.
Ndio.
Lakini nataka nikuambie siku ya leo, usiwache kuibia Mungu.
Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Neno limetuambia, Waisraeli wakauliza, tunakuibia namna gani?
Ndio.
Kwa kuleta zaka ambazo haziko kamili. Kwa hivyo kuanzia leo ubadilike, tolea Mungu dhabihu ambazo ziko na gharama.
Ndio.
Wacha kulimiti Mungu wako, tolea Mungu kulingana na anavyotaka yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na ukifanya hivyo, Hagai tungesoma lakini masaa imeenda, uendelee uende usome Hagai ishe.
Yes.
Usikie vile amesema, na nitashona hiyo mifuko yenu.
Ndio.
Sitakubali muweke mishahara yenu kwa mifuko imetoboka.
Imetoboka.
Na tena kuna mahali umeacha imesema nitawaondolea.
Nitawaondolea.
Nendeni lakini soma hapo. Sijui wadudu waharibifu, soma hapo.
Iko
Ni Malachi, sio Hagai, hapo tu.
Ndio.
Nami kwa ajili yenu
Kwa ajili ya kunitolea vile nataka mimi,
nitamkemea yeye alaye,
nitamkemea yeye alaye.
wala hata
Hiyo niseme vizuri. Nani ako na ile inasema wadudu waharibifu? Acha nisome hii hapa. Habari njema ndio inakuwa mzuri. Hata ukinunua Biblia, nunua habari njema. 11 inasema, ama nianzie 10. Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mwaweza kunijaribu. Nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. 11. Wadudu waharibifu nitawakemea, wasiharibu tena mazao yenu.
Ndio.
Mizabibu yenu mashambani haitaacha kuzaa matunda.
Ndio.
Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nimesema.
Amen.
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 Mungu hataruhusu hii roho imeishi kukuandama, unaanza biashara inaanguka, hataruhusu tena.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio wadudu waharibifu.
Ndio.
Kuna wengine ukitoka kazi ama ukitoka biashara, hata kabla ufike nyumbani umepigiwa simu, usiende nyumbani kwanza, kimbia Catholic.
Yes. Ndio. Ndio.
Mtoto alilazwa asubuhi, ukifika huko unakuta hesabu ile ulikuwa umepata yote inaenda kwa hospitali. Hiyo ndio wadudu waharibifu.
Ndio.
Wangapi wanakuanga hivyo? Pesa ukipokea hivi magonjwa, pesa ukipokea hivi magonjwa.
Ndio.
Yaani hakuna siku unaweza pata pesa itulie kwa mikono.
Ndio.
Na ndio maana watu wengi wa Mungu waambie wewe, pesa ishikagi mikono.
Ndio.
Sio pesa ishike mikono, at least ujisaidie.
Ndio.
Wangapi wanakuanga hivyo? Pesa ishikagi mikono, inua mkono juu. Mungu mutingioya. Mungu akamenya daruta. Lakini kwa hivyo sasa neno linatoa nijaribuni namna hii,
Na muone kana kwamba sitakuwa mwaminifu kwenu.
Ndio.
Nitakemea, sio wewe utakemea, ni Jehova mwenyewe atakemea wadudu waharibifu.
Ndio. Ndio.
Mishahara yako hata kama unalipwa 20,000, utakuwa unaona vile itafanya.
Ndio. Yes.
Pesa yako itakuwa accountable.
Imeshika mkono.
Haleluya.
Amen.
Itashika mikono.
Ndio.
Biashara yako haitaanguka ovyo ovyo. Mungu atainua.
Itaenea.
Na ndio maana anasema ni jaribuni namna hii, muone kama sitakuwa waaminifu kwenu.
Ndio. Ndio. Yes.
Sitaachilia tena biashara zenu zianguke.
Ndio. Ndio.
Na naapa nasema mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nimeapa.
Ndio. Ameapa.
Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Na nimemaliza neno.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Wangapi wamesaidika?
Wote.
Kuanzia leo wacha kulimiti Mungu wako.
Ndio.
Kuanzia leo sasa tunaenda kutoa. Mahali mlikuwa mmeweka ma 50 toa sasa. Ngai ni mwega.
Hili siku.
Haleluya.
Amen.
Sasa uingie mfuko hiyo ingine. Geukie mwenzako mwambie sasa.
Sasa usitoke nje.
Mwambie hata usitoke nje. Ndio wathiĩ gũcibangira kĩoro. Na Ngai ateithie wathiĩ gũcibanga igwe.
Usipigie vitu.
Kwanza Ngai ateithie ũingĩre kĩrĩa gĩtarĩ kĩa mbeca, ũingĩre gĩkĩ kĩa marima. Na hatuwezi bomoa choo juu yako. Ikienda imeenda.
Ndio.
Ngai ni mwega.
Hĩndĩ ciothe.
Sasa ambia mwenzako utolee Mungu kulingana na neno.
Nĩguo.
Wacha kulimiti Mungu wako.
Ndio.
Mkumbushe, mshike mkono, msalimie, mwambie neno limetuambia.
Neno limetuambia.
In conclusion, Mungu hadanganyiki.
In conclusion, Mungu hadanganyiki.
Apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna.
Apandacho mwanadamu ndicho atavuna.
Tena mwambie kama mahali tulisoma ilisema ya kwanza, mahali tulisema Mungu hadanganyiki, apandacho ni sawa. Kuna mahali ingine tulisoma tukasema aje, kipimo kile kile inaonekana. Msalimie tena mwambie kipimo kile unapimia Mungu naye.
Kipimo kile unapimia Mungu naye, sio mwanadamu.
Mwambie si mwanadamu, Mwambie kipimo kile unapimia Mungu nacho, kipimo Baba unatolea Mungu nacho hapa, hicho hicho ndio utapimiwa naye.
Kipimo unapopimia Mungu naye, unapokitolea Mungu nacho, Hicho hicho ndicho utapimiwa naye.
Mwambie usiishi kuuliza maswali, Unalipwa kile ulipanda.
Usiishi kuuliza maswali. Utalipwa kile ulipanda.
Mwambie unapimiwa vile ulipima.
Unapimiwa vile ulipima.
Ako waihũrire na kaihũri, amũkĩra kaihũri. Ako wathimire na irebe, amũkĩra irebe.
Ndio.
Kama ulipima na debe, pokea na debe.
Ndio.
Kama ulipima na kikombe, pokea na kikombe.
Ndio.
Mwambie Mungu hadanganyiki.
Amen. Mungu hadanganyiki.
Ndio ambia hata wako nyuma.
Mungu hadhihirikiwi na hadanganyikiwi.
Unaona watu wanajificha. Mwambie Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihirikiwi.
Kile unapandaga kwa hii madhabahu, hicho ndio utakuwa unavuna.
Kile unapandaga kwa Ndicho utavuna.
Mwambie ni juu yako sasa.
Ndio.
Panda wingi, vuna wingi.
Panda wingi, Vuna wingi.
Panda uchache, vuna uchache.
Panda uchache, Vuna uchache.
Wacha maswali na Mungu.
Ndio.
Mwambie kuanzia leo, usiandikie message tena.
Kuanzia leo Usiandike message.
Usiandikie leo message tena.
Usiandike tena.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe utajitafutia baraka.
Wewe utajitafutia baraka.
Kuomba tumeomba, umepata hiyo biashara, lakini hauhusishi Mungu kwa hiyo kazi yako, kwa hiyo biashara yako.
Kuomba tumeomba. Ndio. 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 Ndio.
Husisha Mungu kwa matoleo ya zaka, kwa matoleo za dhabihu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu atakuondolea wadudu waharibifu, magonjwa haitakula mali yako tena, wachawi hawatakukaribia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ng'ombe hazitazimwa tena, itaongeza kuongeza, hakuna kurudi nyuma.
Ndio. Ndio. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Na nimemaliza neno.
Amen. Asante Yesu.
Kabla niite watu wa kuokoka ama niwaite kwanza, nani yako hapo angependa kuokoka? Ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma na ungetaka kurudia Mungu, inua mkono wako juu. Kuna yeyote ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma ungetaka kurudia Mungu, haujawahi okoka ungetaka kuokoka upya, inua mkono juu. Inua mkono juu. Hebu uliza mwenzako kama ameokoka. Arauga atĩa? Andamenya nako. Unajua kuna watu hawajielewangi kama waliokoka ama hawajaokoka.
Ndio.
Juu watu wakitukana ako hapo namba moja. Watu wakiingia mshene ndiye namba moja. Kama uko hivyo inua mkono juu. Kuna yeyote? Haya.
Sasa nataka kuombea wale wanaibiaga Mungu, mkono juu. Ndio vizuri wezi wa mali ya Mungu.
Ni wengi.
Sasa mjue mbinguni kuna vitabu. Nitakuja kuwahubiria. Mbinguni kuna kitabu ambacho hicho kinaandikwa tu wale wataingia kwa uzima wa milele. Na mbinguni kuna vitabu. Vitabu zinaandikwa matendo yale unatenda hapa duniani ndio utastakiwa naye. Sasa kuna vitabu ziko na orodha. Wezi koramu yao, wachawi koramu yao, waganga koramu yao, makahaba koramu yao, wananyang'anya na ndoa koramu yao. Sasa wewe inua mkono tena nikwambie uko koramu gani? Wewe wangeruketika kuoyo. Sasa mimi mko koramu ya wezi. Haya. Wewe na wanogo wa shosho Shimori mko hapo. Kaini mwega. Sasa ni ubadilike kutoka kwa hiyo koramu. Maana neno limetuambia there is still a chance ya kubadilika na urudie Mungu kwa dhabihu zako. Amen. Hiyo sasa nitawaombea kijumla. Haya, ya mwisho, kuna mtu anataka kuokoka? Nimemaliza sasa, nataka dakika 10. Kama uko na swali hujaridhika, hujaelewa mahali, niulize. Inua mkono juu. Kama kuna mahali uko na swali hujaridhika, achukueni microphone mbili. Mwingie huko katikati, simama dada. Haya, mpatie. Na tusiulize swali lingine, swali ya vile nimefundisha. Haya, uliza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naweza kuwa niko hapa na mtoto anataka kununulia plot. Atume zile exactly ile nilimwambia. What do I do?
Unatoa hapo.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Nimeelewa Asante.
Hapo hapo. Swali hili ilikuwa imeulizwa Sunday. Unatoa hapo hapo. Juu usipotoa hata unaendaga unaanguka kwa mikono ya matapeli. Wewe ukitafuta ploti hivyo shetani anajua. Niliwaambia kaeni vile shetani hawezi wastaki mbele za Mungu. Shetani atakupindua akuelekeza kwa mikono. Lakini ukitolea Mungu fungu la 10 kutokana na ile umetolewa, unaweza enda mkibageni uingie kwa hiyo uko naye. Mmenielewa? Tuseme umetumiwa 200,000 ununuliwe ploti, utoe 20,000. Unaweza enda mkibageni uigwe iga basi leta waniite spiti hapo na nilia wewe nacho. Inakuanga hivyo. Hivyo ndio Mungu hufanya. Juu Mungu ameona umemvalue. Lazima you value your God more than yourself. Ameona umemvalue kuliko wewe mwenyewe. Hawezi kubali hiyo ploti ukose kuipata. Mimi ni kitu nilifanya. Hii gari nikinunua, acha niwaambie ukweli, nikinunua hii gari, pesa ile nilipokea papo, nilitoa fungu la 10. Kwanza nilisema sitaiuza mimi, nikatumia bishop. Maandiko imetuambia nini hapo? Mnatumia zaka zenu nyinyi Walawi, kuhani mkuu, kuhani wetu mkuu ni bishop. Amen. Hii gari nikienda kununua, sasa nilikuwa na pesa, bei haiwezi tosha hii gari juu kuna ile bei nilikuwa nimebeba. Amen. Lakini nikabeba hiyo pesa nikaambia Mungu, nilikutolea kwanza hii gari niipokee. Hii gari nikinunua nilikuwa ninalima kitunguu, ilikuwa inanisaidia kubeba kupeleka soko. Nilikuwa nalima kitunguu ya kuashia na ile ya saumu. Sasa nilikuwa nataka hii ya kulalisha boti iwe kama pickup. Amen. Tulipoenda kubagain, pesa ilienda chini ya ile nilikuwa nayo. Lakini nafikiri ilikuwa imetangazwa na mimi nikatolea. Kwa hivyo nikarudi na pesa kwa mfuko na nikarudi na gari. Hivyo ninakuaga. Haya, umeridhika? Mungu akubariki. Nani mwingine? Haya, peleka pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For example, nimepata 10,000 nitolee Mungu dhabihu ya sadaka na tithe ya 1,000. Nastahili kutoa na sadaka ya pesa ngapi?
Sadaka haijawekwa kiwango. Lakini ndio unasikia neno limetufundisha likatuambia hata dhabihu zenye mnanitolea, juu hautoi dhabihu hata iko na uchungu, Ama hautoi dhabihu ambaye wewe unajua vizuri hii hata sitaki. In fact, kuna wakati niliuliza watu hapa, hivyo umeinua hiyo sadaka juu, ikianguka chini, can you claim it? Dhabihu ĩrĩa woete ũguo ĩgwe thĩ, no ũmĩclaim nĩ yakwa? Kama hauwezi claim, basi ujue hiyo si dhabihu ya Mungu. Dhabihu ni ile unaweza claim ũmĩethe kũu ũguo nginya na toci mũthenya, tondũ nĩwamenya nĩ kĩndũ kĩa ngara. Lakini juu umeinua gĩbaũ na kĩhihinya guo gĩtikanjie kĩgwe, juu kibao na iko na madharau. Mtu anaweza inua akiwa kule nani yako, ikuje mpaka hapa pole pole, ikuje mpaka hapa mbele ya watu. Unaweza ikujia, uliza mwenzako, unaweza ikujia useme ni yako. Kama huwezi kujia, nataka kuwafundisha jinsi ya kutolea Mungu dhabihu ziko na gharama. Kama huwezi idai, basi hiyo si ya Mungu. Hiyo ndio tunaambiwa, nimelaani hizo dhabihu zenu na nyinyi wenyewe, na nimewapaka mavi yao. Amen. Kwa hivyo hapo ni wewe ujiulize, sadaka hatujapewa kiwango, lakini fungu tumepewa kiwango 10%. Sadaka ni sasa wewe ujue ni nini inaweza tolea Mungu itaambatana na hii fungu ambayo iko na uchungu, iko na gharama. Hivyo nimekujibu. Basi nani mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yangu sijui kama ni swali ama ni nini. Kuna mahali ukihubiri, Reverend, umetaja hakuna maombi special mahali hapa.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ni jambo, kuna mshirika mmoja na kwamba sitamtaja, aliniuliza kwani wazee wanakuanga na saini watu wengine, kwani kuna maombi special? Na sijui kama niulize hiyo swali, nataka kama ni wakufundishe, ni watu wafundishe, ni muhimu kutolea huduma yako.
Yeah.
Kama umehudumiwa, mimi naitanga stamp. Hiyo ni stamp ama nini? Kwa sababu mi mara mingi mi I'm talking on my behalf, ndio na usaidike. Mimi nikiahidiwa kitu na ndio yangu inatimiza haraka. Najua not everybody is a saint. Ujue umekaa na nani. Tuseme umeahidiwa kuwa mchungaji na mwenye ako karibu na wewe ameshikwa na hiyo wivu. Mi basi sijui, mi naitanga stamp. Unaweza tufundisha ama ufundisha wafuasi. Hiyo ni kama mi utorea huduma yangu mi sana, mi utorea ile kitu niko nao naipiga stamp. Hiyo mi sijui venye mnaweza tuelezea. Yeah.
Hiyo ni neno nitawafundisha. Mimi neno langu chema uanga la kiroho, kama hiyo neno nimelitengeneza tayari. Mungu aliniambia niwafundishe how to protect your blessings. How to protect your blessings. Ũngĩgitĩra atĩa irathimo ciaku? Maana unapoahidiwa, adui yako amesikia, shetani amesikia, watapambana na hiyo huduma isitimie, lakini there is a way of protecting it kwa kupanda. Hiyo sasa ni neno nitawafundisha, hiyo nitawafundisha siku ingine. Amen. Kuna njia ya kuvuta baraka kwa haraka, si maombi na kufunga, lakini sisemi msifunge na msiombe, lakini there is a way out ya kuvuta kwa haraka. Juzi nikiwa headquarter, bishop akaniambia, nataka uhubirie watu 300. Mungu, nataka Mungu akupatie kibali ya watu. Nilipanda siku hiyo hiyo, sikutoka. Unaona ile Sunday sikuwa, nilikuwa headquarter opening ya kiwanja. Siku hiyo aliniambia, na wewe mahali umefika, usihubirie watu 300, toka hiyo level. Akaniambia saa hii pokea kibali ya watu. Nilipanda hapo hapo. Saa kama tatu nimeona mabadiliko hapo kabisa kabisa. Au nafikiri ni kawaida upata wageni kama 10 leo. Nilipanda hapo because there is a way. Tuko na wachungaji. Chema nimesema we are not saint. Kuna wachungaji mpaka wana hizo spirit za wivu. Mtu anaweza sikia hivyo aseme ndathi huko hingĩra. Mimi nawe niwezi. Mimi najua kujitetea na dhabihu zangu. Amen. Kwa hivyo hiyo ni neno nitawafundisha, ni refu, ujue kuprotect ama kuvuta kwa haraka, kuvuta baraka kwa haraka, kwa haraka. Haya, nani mwingine? Hiyo nitawafundisha wakati mwingine. Haya, peleka pale.
Praise God.
Amen.
Yangu ni nilikuwa nauliza, assuming that uko na salary Unatoa tithe ya hiyo salary na hiyo salary hupitia kwa bank. In the process you take a loan from that bank. Utatoa tithe ya ile salary ama utaendelea bado kutoa na tithe ya ile mshahara inaingia?
Haya, mzuri. Hiyo unatoanga inaitangwa gross na net. Si kuna gross, gross ni gani? Josephat. Ile hakuna kitu imetolewa. Hiyo ndio unatoaga tithe. Usingojee iende huku kukatwa madeni, kukatwa NHF, NSSF, sijui nini, pay as you earn, earn as you pay. Hiyo wachana naye. Unatoaga ile iko juu. Amen. Ndio gross salary. Ikiwa ni 100,000, wacha kungojea ikatwe na huku chini. Toa 10,000 pale juu. Sasa ikuje huku. Hata ile pesa itabaki, unaweza fanya kitu naye. Lakini kama utakuwa unatoa na huku chini, hiyo si ya Mungu. Hiyo hata ni kama kuanza kupoteza. Niwaambie ukweli leo, ni kama kupoteza. Ndio haujatoa vile inatakikana. Ndio neno limetuambia, ndio nimewaambia shika wadi tu wadi. Nitoleeni dhabihu kamilifu. Kamilifu ni kwamba toa kile kinakubalika. Ehe. Nimejibu. Bado haya, rudisha. Rudisha. Nani yako? Ehe.
Nilikuwa nauliza, aya, sasa achana na salary. In that very bank nichukue loan.
Chukua, haya, chukua, umechukua loan,
Hiyo loan nafaa kuitolea tithe ama nafaa kutolea?
Hizo ni vitu different. Kuna salary
Unachukua loan na hiyo salary.
na hiyo salary.
Yeah.
Sasa salary yako kwanza uitolee. Uchukue loan uitolee. Hizo ni vitu mbili tofauti. Vitu mbili tofauti. Sasa nimekuelewa vizuri. Hizo ni vitu mbili za tofauti. Kwanza mshahara ikiingia uko na pesa nimekuonyesha mshahara wako imeingia hii. Lakini hiyo ndio mshahara utatumia kuchukua loan. Kwanza toa ya hii, alafu ukichukua loan toa tena. Toa fungu la 10 hapo. Hivyo. Ni hivyo sasa. Basi, ehe. Hapa kwanza.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niĩ ũrĩa ingĩũria rĩ, itanahonoka nĩ ndoete rũni na gũtirĩ rũni ndinagio na ndiũĩ atĩ harĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheanĩra your loan. Rĩu ingĩheana iria ci harĩa igũrũ rĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndoete rũni na ndiũĩ nĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra rũni. Rĩu ingĩheana iria ci harĩa gross ama nĩ net?
Iria ci igũrũ. Gross. Hiyo hiyo.